Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu ambaye unatufuatilia. Kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi nzuri sana ya kuweza kukukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri cha usiku wa kubadilisha matokeo. Kama ambavyo unafahamu, tunakuwa na hichi kipindi kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Lakini pia nikukumbushe, kesho ni siku yetu ya Jumamosi, ni tarehe 31 ya mwezi wetu huu wa 8. Tutakuwa na kongamano zuri sana la maombi, na ni maombi haya hatujawahi kufanya kwenye madhabahu yetu. Ni maombi ambayo ni siku ya kwanza kabisa ya maombi ambayo tunaanza kuyafanya hapa. Na kichwa chetu cha maombi yanasema ni maombi ya Yabesi, yenye kichwa kinachosema Bwana nibadilishie huzuni yangu yatoka kuzaliwa na unifanyie nafasi. Kwa hiyo popote unapotusikiliza, popote unapotusikia, jiandae siku hizi mbili, Jumamosi na Jumapili, tarehe 31 na tarehe 1, tutaenda kuomba kwa nguvu sana mbele za Bwana. Lakini sio tu hivyo, kama umetufuatilia sana na ulikuwa unakuja kusali kwenye madhabahu yetu, mtumishi wa Mungu alishatupitisha kwenye hayo maombi sawa sawa na Yabesi alivyoomba, ndivyo ambavyo tunaomba. Na Yabesi aliomba mambo manne, tumekuwa tunayaomba hayo mambo manne. Ni maombi makubwa sana na ambaye kila mtu ataenda kuomba, Mungu ataweza kumfanyia kitu kizuri sana. Lakini pia kwenye studio leo siko peke yangu, niko hapa na marafiki zangu na ni wadogo zangu. Dada Mariam yuko hapa na dada Krista. Naomba niwape nafasi ya kuwasalimia. Karibuni sana vipenzi vyangu.
Amina, amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine tena ambayo ametupa ya kuwepo hapa studio. Tuko tayari kwa ajili ya siku ya leo, tuko tayari kwa ajili ya usiku wa kubadilisha matokeo, nasi tunaamini matokeo yetu yatabadilika.
Amen.
Amen. Karibuni sana, tuungane.
Amen. Karibu Mariam.
Amen. Shalom, shalom, shalom mnaotusikiliza, na mimi niko tayari kwa maana najua huzuni naenda kuondoka kuanzia sasa mpaka
Shalom. Amen.
Amen.
kufikia kwenye kongamano.
Amen.
Amen.
Na kama ambavyo unatufuatilia kwenye social media sana sana, Instagram, kwenye page ya Minister Mocky na kwenye WhatsApp zetu, tumekuwa tukituma matangazo sana. Lakini pia kwenye hili kongamano kuna maelezo, kuna vipengele ambavyo tutatakiwa kufanya.
Mm. Amen.
Sasa hatutaki kuzungumza sana, tuchukue muda mwingi.
Mm.
Ngoja tumkaribishe mtumishi wa Mungu, mama yetu Minister Mocky, atasema kongamano limebeba nini, atasema ndani ya kongamano, ndani ya hizi siku mbili kuna
Mm.
Amen.
Mm.
vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike. Kama ni mara yako ya kwanza na unasikia bado hujajiandaa, kwa hiyo huu muda utaweza kujiandaa kwenye kila kipengele.
Mm. Mm.
Lakini kikubwa tegemea kwenye kongamano kufanya nini?
Mm.
Kuomba.
Kuomba.
Na tunapoomba tunajua Mungu ataenda kutujibu.
Amen.
Lakini
Amen.
Mm.
haya maombi yataenda kuondoa nini? Huzuni.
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 Huzuni za mbali, huzuni tulizozaliwa nazo, huzuni zilizotengenezwa njiani, huzuni tulizozikuta kwenye koo zetu, huzuni tulizozitoa kwenye vikundi mbalimbali.
Mm. Mm.
Lakini jambo lako lolote ambalo unalo huzuni, kwenye haya maombi Mungu ataenda kufanyaje?
Mm. Mm.
Kumaliza kabisa.
Amen.
Amen.
Mama, karibu sana.
Amen. Naomba tumshukuru Mungu alafu tuingie kwenye kipindi kinachofuata.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya wakati mwingine mzuri ambao umetupa.
Amen.
Asante kwa ajili ya kipindi hichi, Mfalme wa Amani.
Mm.
Neno lako linasema ya kwamba popote ambapo pana huzuni wewe unabadilisha, unaweka furaha.
Amen.
Popote ambapo pana majivu wewe unabadilisha, unaweka maua. Na popote ambapo hapana raha wewe unabadilisha na unaweka raha.
Amen. Amen.
Usiku wa leo Mungu, kikiwa ni kipindi chetu cha mwisho cha maandalizi kwa ajili ya ibada, basi tukaone ukibadilisha maisha yetu, tukaone ukibadilisha fahamu zetu, tukaone ukishughulika na mazingira yetu, tukaone chochote ambacho kilikuwa kinatuletea huzuni, iwe ilikuwa inakuja mara moja au inajirudia mara kwa mara, tukaone ukiondoa kuanzia usiku wa leo.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ambaye tumekutegemea tangia ujana wetu, tukakuone ukikaa katikati yetu tena.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen.
Na mshukuru Mungu sana kwa ajili yenu na kwa ajili ya neema ambayo Mungu ametupa.
Amen.
Tunafahamu kesho mida kama hii ya usiku tutakuwa tumemaliza siku ya kwanza ya kongamano, na tunajua tutakuwa tuna nyimbo kila mtu kwenye moyo wake.
Ya kongamano. Amen.
Neno la Mungu linasema Mungu alipowajibu wana wa Israel walipewa nyimbo mpya.
Amen. Mm.
Mariam aliimba nyimbo mpya ya kwamba farasi na mpanda farasi wote
Mpya. Amen. Kampanda farasi
Amen.
wametupwa wapi?
baharini.
Baharini. Kwa tunamshukuru Mungu kwa sababu tunajua ni kati ya nyimbo ambazo tutaziimba kwamba aliyekuwa anakupa huzuni na aliyeibeba hiyo nini huzuni,
Mm.
Huzuni baharini.
wote Mungu anawatupa wapi? Baharini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo ametupa, lakini pia ningependa kwenda kwa spidi kwa sababu nataka tupate nafasi ya kuomba kabla ya kesho.
Amen.
Mm.
Na tamani tujue vitu ambavyo Mungu amekusudia kuvifanya.
Mm.
Na ni kawaida kuna upako wa maandalizi na kuna upako wa madhabahu. Ni aina mbili za nini?
Mm.
Za upako. Kwa hiyo tunaweza tukasema Mungu atafanya A, B na C kama alivyo tu update, lakini tukipanda juu ya altar Mungu akasema vitu nini vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika haya atayafanya, lakini pia na vitu vingine atavifanya pia.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo wale ambao wamekuwa wanafuatilia matangazo yetu, wale ambao wamekuwa wanafuatilia page yetu, wamekuwa wanaviona ni maelekezo ambayo Mungu ameyatoa. Na kitu cha kwanza ambacho amesema na sisi kwa habari ya siku ya kwanza, kuna sehemu inasema, kuna session ambayo itakuwa inasema mahali nilipo pakanyaga umenipa.
Amen.
Amen.
Hatujawahi kufanya hichi kitendo cha kinabii hata siku moja.
Moja.
Bwana Yesu asifiwe. Hii itakuwa ni session maalum ya vitendo vya kinabii na ya kimaombi, kumiliki mji na kutanuliwa zaidi.
Amen. Mm. Mm.
Kila mtu nataka akumbuke, nimesema kwamba siku ya kwanza tutaomba prayer point 2. Na siku ya pili asubuhi tutaomba prayer point 1,
Mm.
Moja.
na siku ya pili mchana tutaomba prayer point 1.
Moja.
Kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu amenisemesha kwa habari ya siku ya kesho. Na nikasema hapa maelekezo alionipa alikuwa anasema mahali nilipo pakanyaga umenipa. Tutakanyaga ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ardhi itatuwakilisha mahali popote tunapotaka kupewa.
Amen. Amen.
Jabez anaomba anasema, lau ungenibarikia kweli kweli na kunitanulia hozi yangu.
Mm.
Mungu anaweza akambariki mtu, lakini linapokuja swala yule mtu kutanuka, huwezi kutanuka kwenda sehemu nyingine kama hakuna mlango wa kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Nasikia anachosema. Kwa hiyo Mungu atasema na sisi kesho sana kwa habari ya milango ambayo tunapaswa kuishughulikia, milango ambayo watu wengi hawaijui.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Ambayo tukishughulika hiyo milango, hozi zetu zitafanya nini? Zitatanuka.
Tatanuka.
Soko ni mlango. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Mikusanyiko ni mlango, nitakuonyesha kwenye Biblia. Nyumba ya ibada ni mlango, nitakuonyesha kwenye Biblia. Mtumishi anayekuhudumia ni mlango. Ndio maana pia mganga ni nani? Mlango. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amesema atasema na sisi kesho. Na sio tu kwamba atasema na sisi kesho, lakini kwenye hii session tutafanya vitendo vya kinabii, tutatembea kwenye ardhi nje.
Mm.
Unasikia anachosema?
Mm.
Utakapopakanyaga umefanya nini?
Umepewa.
Umepewa. Neno la Mungu linasema Mungu akaitenga Yerusalemu iwe mji mtakatifu. Manake eneo lolote ambalo yuko Mungu linatengwa kuwa mji nini? Mtakatifu.
Mtakatifu.
Manake eneo lolote la hapa kwenye ibada kesho, kwenye hizi siku mbili na siku zingine, imetengwa kuwa eneo nini? Takatifu.
Takatifu.
Manake yoyote anayetembea anatembea juu ya ardhi ambayo imekuwa set up. Na ardhi ambayo iko hapa iko ndani ya Tanzania. Kwa hiyo unapokanyaga, unakanyaga sehemu ambayo wewe unataka kwenda kuimiliki.
Mm.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakapoongea habari ya milango watu watanielewa sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu yoyote unayenisikiliza, fika kwa wakati, kwa sababu sijui session itakuwa saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine nimesema kesho watu wabebe mafuta ya mizeituni.
Amen.
Nimetoa maelekezo, mtumishi ataelezea matumizi kwenye muda wa ibada.
Amen.
Kwa hiyo nitakueleza kwenye muda wa ibada ni nini kitakachotokea.
Mm. Amen.
Lakini siku ya kesho sio tu kwamba tutabeba mafuta. Kesho mafuta tutayaombea.
Mm.
Halafu mafuta tutakayoyaombea kesho hatutayapaka kwanza, nitakwambia yatapakwa Jumapili asubuhi.
Amen.
Jumapili asubuhi Roho Mtakatifu aliongea kwa habari ya kukemea roho ya Jezebeli. Kati ya kitu ambacho roho ya Jezebeli inakifanya ni kuua.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kutapanya.
Amen.
Na ni roho ambayo inatumia akili kwenye maximum level. Neno la Mungu linasema Elia alipokimbia kwa sababu ya roho ya Jezebeli, Mungu alisema na nabii, akamwambia nabii, nenda kampake Yehu mafuta. Kuna aina ya nguvu za giza huwezi kupigana nazo kama hujapakwa nini? Mafuta.
Mafuta.
Jumapili asubuhi wazaliwa wote wa kwanza wasikose ibada. Nimeruka Jumamosi ili kuelezea maana ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuelezea maana ya kwa nini nimeagiza watu waje na nini?
Amen.
Na mafuta.
Mafuta.
Kwa hiyo haya mafuta tutayaombea kesho, lakini tukishaombea kesho yaondoe huzuni zetu, lakini yatatumika Jumapili nini? Asubuhi.
Asubuhi.
Mzaliwa wa kwanza kicheo na mzaliwa wa kwanza kihaki. Mzaliwa wa kwanza kihaki ni yupi? Ni yule ambaye anasimamia familia yao. Kwa hiyo manake Jumapili asubuhi tutawapaka watu mafuta wakae kwenye nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoyote ambaye kwenye familia yao wanasumbuliwa na roho ya Jezebeli, huwezi kupigana nayo kama haujapakwa mafuta. Neno la Mungu linasema Yehu baada ya kupakwa mafuta aliingia ndani ya mji, na Jezebeli alijua mambo yatakuwa kama alivyozoea. Neno la Mungu linasema akasogea mpaka kwenye mlango. Alivyosogea kwenye mlango, kwa sababu alikuwa ameshapakwa mafuta, aliweza kukipiga kile kitu kikafa. Na Mungu alikuwa ameshatoa neno kwamba Jezebeli akifa hazikwi this time. Kwa hiyo kuna aina ya nguvu za giza ambazo zimezoea kuua, zimezoea kuchinja, zimezoea kuharibu, zimezoea kusababisha watu wanaingia kwenye uzinzi, zimezoea kutoa unabii wa uongo, zimezoea watu kukataliwa. Tutakapotumia haya mafuta, unapokuja kuyaombea Jumapili asubuhi, yatakuwa yamefanyiwa kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbuka kubeba mafuta ya nini?
Amen.
Ya mzeituni.
Lakini kitu kingine, ibada hii itaambatana na maombezi maalum, ibada ya kesho
Mm.
Mm.
ya kila kilichozaliwa kama matokeo ya huzuni.
Mm.
Mm.
Mtu anapopata huzuni, kuna matokeo ya nini? Huzuni.
Mm.
Huzuni ikija haiji kama imetaka, inazaa.
Mm.
Mm.
Kitu waga kina tabia kufanya nini? Ya kuzaa. Cha kwanza nini?
Mm.
Magonjwa.
Mm.
Tulijifunza Jumapili iliyopita ya kwamba Daudi akasema nina fadhaa kwenye moyo, kwa sababu ya fadhaa nimeinama.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya magonjwa yanatokea kwenye maisha ya watu kwa sababu ya fadhaa, kwa sababu ya huzuni.
Mm.
Lakini kitu kingine cha pili, kukosa vitu.
Mm.
Huzuni inasababisha mtu afanyeje? Akose vitu. Lakini kitu kingine cha tatu, kuchelewa.
Mm.
Unajua kwenye msiba watu waliofiwa waga wanabuluzwa, mtu hawezi kutembea haraka. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya nini? Ya huzuni. Lakini kitu kingine, kudhalilishwa.
Mm.
Ukishakuwa na huzuni huwezi kufanya maamuzi ya kitu nini chochote. Dhaliliko linakuwa ni karibu sana, unakuwa uko heartbroken, unakuwa unaona vitu haviendi sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuta matokeo yote ambayo unayaona kwenye maisha yako na unahisi haya ni matokeo ya huzuni, kesho tutaomba.
Amen. Amen.
Mbingu zitakuitikia, mbingu zitasimama upande wako.
Amen. Amen.
Na awe ni ndugu. Yaani sisi hapa tunachokifanya kesho ni kumpa Mungu nafasi apite kwenye mioyo ya watu.
Mm. Amen.
Iwe ni changamoto yote iliyokuzalia huzuni, hiyo changamoto ifanyaje? Iondolewe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kesho beba kielelezo cha kila kinachokuletea huzuni.
Mm.
Mtu mwingine walifiwa nyumbani kwao, ba mkubwa akakimbia na mali.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kielelezo cha huzuni ni nani?
Amen.
Ba mkubwa.
Ba mkubwa. Mm.
Kitu ambacho kinakuletea huzuni ni nini? Beba. Hamna mtu anayefuatilia vitu vya mtu. Hamna mtu anayefuatilia picha za mtu.
Mm.
Mwingine ulifukuzwa, mwingine mnagombaniana, mna kesi, mwingine ni CV. Yaani ukitazama CV yako unalia kabla hata hujaulizwa.
Mm.
Ukitazama hichi kitu kwa nini kinanipa huzuni? Yaani kwa nini tuendelee kukaa na huzuni wakati kuna madhabahu inayoweza kuondoa huzuni?
Mm.
Sababu ya hili kongamano ni Mungu kumaliza maneno yote ambayo yanasababishwa na nini? Na huzuni.
Na huzuni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una mtu, una kitu, una jambo, una nguo inayokukumbusha, beba, njoo nayo.
Amen.
Mwambie Mungu, hichi ni kielelezo kinachoniletea nini?
Amen.
Huzuni.
Huzuni.
Nikitazama huyu mtu naumia, nikitazama hili jambo naumia, nikitazama hii tabia naumia, nikitazama hii situation naumia.
Mm. Mm.
Mungu ni Mungu wa waliovunjika nini? Moyo. Yuko karibu nao.
Amen.
Na uzuri wa Mungu, Mungu ni Mungu wa haki.
Amen. Amen.
Chochote ambacho hakukipanda yeye hawezi kuruhusu kiendelee kumtesa mtu. Ndio maana tunaambiwa kuhusu Jabez, nitaeleza kwenye neno.
Mm.
Alikuwa na huzuni, aliikuta ipo, elewi ilianzia wapi.
Mm.
Baadaye anafuatilia maana ya jina lake, anajua kumbe mamangu alivyonizaa alipata nini? Huzuni.
Huzuni.
Kwa hiyo kwa sababu mamangu aliponizaa alipata huzuni, hebu ngoja nishughulikie hili jambo liondoke. Wewe nini kinakuletea huzuni?
Mm.
Unajua, siku moja nilikuwa nasoma prayer point za mtu ametuma kwenye simu.
Mm.
Alikuwa anamshtaki kiongozi wa juu sana serikalini.
Mm.
Sana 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 sana.
Mm.
Mpaka mimi nikashangaa. Nikasema, Mungu wangu, hivi huyu mtu kweli anamshtaki huyu mtu? Ni mtu ambaye nikisema ni kiongozi, ni kiongozi kweli kweli.
Mm.
Lakini baada kama wiki mbili yule mtu akatuma message. Sasa kuna vitu sio vyote unaweza ukaposti.
Mm.
Akatuma message, Mungu amenijibu ombi langu.
Mm.
Lile nililokuandikia Mungu amefanya nini? Amenijibu. Yule mtu ametumbuliwa.
Mm.
Kwenye kitengo alichokuwepo Mungu alifanya nini? Alimuondoa.
Mm.
Uzuri wa Mungu, hana mdogo kamshtaki mkubwa au mkubwa kamshtaki nani? Mdogo. Yeye ni Mungu wa haki.
Mm.
Kama ni kitu kinakutia jakamoyo, kilete. Kwa sababu kwenye hizi session tutakuwa na bonde la kukata nini?
Mm.
Maneno.
Maneno.
Hii siku ya kwanza maombi yetu hatutaweka kwenye bonde, tutaweka juu ya madhabahu.
Mm.
Tutalia juu ya madhabahu, tutaomba juu ya madhabahu, tutamwambia Mungu tunaomba utusikie juu ya madhabahu.
Mm. Mm.
Jambo lolote ambalo linaonekana ni baya lisema na sisi juu ya madhabahu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana wewe mwenyewe unayeweka pia wewe umemtia mtu huzuni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha na wewe uwekwe ili uache kuwatia watu nini?
Amen.
Huzuni. Mungu aseme na wewe. Tumemwona Mungu akiwarekebisha watu, akiwaambia tabia yako wewe ni mbaya, akiwaambia unachofanya sio sawa.
Mm. Mm.
Tuko kwenye session za moto wanaofanya nini? Uteketezao.
Uteketezao.
Mungu kama anavyodili na watu uliowaandika, Mungu pia adili na wewe. Usiwe jakamoyo kwenye maisha ya mtu. Usiwe sababu ya kuwa chanzo kibaya kwenye maisha ya mtu.
Mm. Mm.
Tuache Mungu aingilie kati. Tuache Mungu aondoe huzuni ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini kitu kingine ambacho tutakifanya kwenye ibada nitakisema pale pale juu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tunajua tutakuwa na wakati wa neno, tutakuwa na wakati wa maombi.
Mm.
Njoo jiandae kufanya nini? Kuomba.
Kuomba. Mm.
Usijiandae sana kuombewa, maombezi yatakuwepo.
Mm.
Lakini jiandae kufanya nini? Kuomba.
Kuomba.
Neno la Mungu linasema Jabez akamlingana nani? Bwana.
Bwana.
Bwana akampa haja ya nini? Ya moyo wake.
Ya moyo wake. Mm.
Kuna nyakati ambazo maneno lazima yafike nini? Mwisho.
Mwisho.
Kuna nyakati ambazo huzuni ndani ya moyo lazima zifike nini? Mwisho.
Mwisho.
Nenda kwa yule aonaye sirini, yule ndo anajua. Kwa sababu wewe unaweza ukamweka bondeni babako mkubwa, kumbe ba mkubwa hana shida, wewe hujui. Kwa sababu mkubwa alikusokola, kumbe mwenye shida ba mdogo. Mungu atakwambia acha kudili na huyu, dili na nani? Na ba mdogo. Yeye ndo anayeona. Lakini unaweza ukasema mimi ananiuzi, mimi ananikwaza, naenda kumtukana. Baada ya kumtukana nini kilibadilika? Baada ya kuongea sana nini kilibadilika? Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya hili kongamano ni kuwafanya watu wawe intimate na Mungu. Ni kuwafanya watu wajue baba yao aonaye sirini anaweza kuwasaidia. Kuna watu wengine wana huzuni za siri. Wametuma message, watu wanaumwa magonjwa ya siri. Mtu hata kwenda hospitali anafanya nini? Anashindwa. Yaani naendaje kusema nina changamoto kama hii? Kama huwezi kumwambia mwanadamu, mwambie Mungu. Mungu akikuinulia msaada hautaona shida kwenda kutafuta huo nini? Huo msaada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukija kwenye siku ya pili asubuhi, kama ambavyo nimesema kuhusiana na matumizi ya mafuta, Jumapili asubuhi kutakuwa na session maalum ya kuombea wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mlango wa kujenga heshima ya familia kila upande. Kati ya kitu ambacho Mungu amewapa watu waliozaliwa kwanza ni kujengea heshima familia. Ndio maana kati ya visanga vya ajabu kwenye familia vinafanywa na watoto wangapi? Wa kwanza. Yaani akishazaliwa yeye pale ni mlango. Sasa anaweza akaleta aibu isiyokuwa na kipimo mpaka mkakaa mkamjadili msielewe. Huyu kwa nini anafanya vitu kama hivi? Lakini ni kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko responsible. Neno la Mungu linasema kuhusu Jabez, ndio sababu ya Mungu kutoa haya maelekezo. Alikuwa na heshima katikati ya ndugu zake. Manake kulikuwa na ndugu wengine, sikumbuki kama yeye alikuwa ni wangapi, lakini kati ya wale ndugu yeye alipewa nini? Heshima. Kwa tunamuongelea mzaliwa wa kwanza kicheo na mzaliwa wa kwanza kihaki. Aliyezaliwa wa kwanza na ambaye amepewa heshima katikati ya ndugu. Hata nyinyi mnajua kuna aina vikao mtu ukifanya kama mko kwenye familia, inawezekana mwenye hekima ni mdogo. Kwa hiyo wote mnasema tumpe nafasi mdogo afanye nini? Aongee. Kwa hiyo yule ana nafasi. Nani nyumbani kwenu ambaye unajua ana nafasi, na sio tu ana nafasi, lakini pia ana nafasi ya kuwa kama mlango na kuijengea heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni wewe njoo mwenyewe. Kama ni mtu mwingine njoo. Kama yuko mbali beba picha yake, beba nguo yake, beba kitu chochote kinachomwakilisha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini nataka tuombe? Kuna mstari hapa unasema kwenye Waebrania 11 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Kuna kuwaga na vita ambayo ni intense kuhusu wazaliwa nini wa kwanza. Awe ni mtoto wa siku moja, kama ni wa kwanza mlete. Awe ni mtoto wa miezi, kama ni wa kwanza fanya nini? Mlete. Mume wako ni wa kwanza, mlete. Mke wako ni wa kwanza, mlete. Baba yako ni wa kwanza, mlete. Mama yako ni wa kwanza, fanya nini? Mlete. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutakuwa na maombezi maalum. Hili ni jambo ambalo Roho Mtakatifu alinizuia kulifanya Jumapili iliyopita. Tutakuwa na maombezi maalum kinyume na kila roho ya Yezebeli inayopambana na kufanikiwa kwako haraka. Kuna aina ya nguvu za giza ambazo zimekaa kwenye falme na mamlaka. Yezebeli ndo aliyemshauri Ahabu amuue Naboth. Bwana Yesu asifiwe. Yezebeli ndo aliyekuwa responsible kwenda kumuua Elia. Yezebeli ndo aliyekuwa responsible kufuga mabahali 450. Alikuwa ni mwanamke ambaye ni mwanamke wa nguvu. Tena kwenye session wa mama wawepo, kwa sababu kati ya kitu ambacho kina possess wanawake ni spirit of Jezebel. Spirit of controlling. Unataka kifanywe unavyotaka wewe. Usipopewa unachokitaka una panic. Usipofanyiwa unachokitaka una panic. Unakuwa na roho ya chuki kwa sababu kuna kitu au kufanya nini au kupewa. Lakini ni roho ambayo ikikupiga inakupa option ya kwanza kukimbia. Unaweza ukawa kabisa unafanya vitu vyako sawa sawa, vitu vinaenda sawa sawa, ukashangaa kuna jambo linatokea, alafu option ya kwanza unayopewa ni option ya kukimbia. Tunaiona wapi? Elia alikimbia. Inapigana na ministers, watu wenye wito. Unajua wewe una wito, njoo. Na unajua wewe ni mtu wa mavagi, njoo. Neno la Mungu linasema hii roho ilimuinukia Elia baada ya kuwaua mabahali mia ngapi? 450. Usimuache mchawi aendelee na nini? Na uchawi wake. Immediately baada ya kuwakata, Jezebeli ananyanyuka. Nasikia ninachosema? Kwa hiyo lazima mtu awepo. Last time tukiwa kwenye ibada nilitoa tangazo nikasema kama uliwahi kupewa unabii, kama uliwahi kuota ndoto, kama uliwahi kuona maono na hauyaelewi elewi yanaendaje endaje, usikose ibada. Kutakuwa na nguvu za Mungu zitakazolichambua neno.
By neno, kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linasema neno la Mungu ni upanga ukatao nini? Kuwili. Neno ambalo umepewa ndani kwamba Francis atanioa. Utajua Jumapili Francis ni wa ukweli au sio wa ukweli. Na huyu Francis niliyemuona ni yeye au sio yeye? Huyu ni Francis yupi? Tumepita kwenye hiyo shule sana. Na ni kipindi cha moto teketezao ambao tunaonaga uhalisia wa nini? Wa mambo. Ulichoota ulikiotea kwenye rem gani? Nani aliyekuonesha? Au unabii uliopewa? Kwa sababu siku hizi kumekuwa na watumishi wengi sana. Na kati ya kitu ambacho Mele wewe unajua, kati ya kitu ambacho tumefundishwa sana na wababa wa kiroho ni kuwa makini when it comes to prophecy. Kwa sababu kati ya kitu kinavunja sana moyo. Sisi tulikuwa ni victim. Sisi tulikuwa tunapenda unabii, usikie nabii yuko wapi, ujaruka uende pale. Mungu ananiambia utafanikiwa ukiwa na miaka 28. Sasa hivi na miaka 37. Namuona mtu atakuja kuoe ukiwa na miaka 23. Yani nilikuwa sina chunusi, yani chunusi zimetoka. Na bado hilo neno linakwambia lishikilie. Wewe subiri. Mimi nakwambia Francis atakuja, haoneshi dalili hata moja huyo Francis. Nani aliyesema na wewe? Yule mtumishi alikuwa na roho gani nyuma? Kwa sababu wengine ni watumishi tumbo. Unajua ukiwa minister, ukikaa pale juu unaiona mioyo ya watu kwamba unasema Milebe ana cheni za gold mbili. Mimi nataka cheni moja. Huyu ana shida ya mume. Lazima nimwambie atoe sadaka ya kuuma. Nimwambie kwenye vile vitu vya thamani ulivyo navyo, vile ulivyokuja navyo ibadani. Sasa yeye anaangalia pochi lake ana 5,000. Ile roho ina uwezo wa kumpa huyu ujumbe, toa cheni ulio nayo itoe. Nitakuonesha. Neno la Mungu linasema kwenye Ufunuo 2:20 kuhusu spirit of Jezebel. Ina tabia ya kumwambia mtu neno, alafu inamuingiza kwenye uzinzi baada ya hilo neno. Kwa hiyo unashangaa mbona nina nabii nyingi lakini tabia zangu haziendani na aina ya unabii niliyopewa. Wewe Mungu mfano Melebe amekwambia wewe ni minister. Mungu anakwambia ujisaidie kujitunza, lakini usiku unaenda kudanga. Neno ulilopewa halifanani na uhalisia wa kitu unachokisikia wapi? Moyoni. Ndio maana kati ya kitu cha kwanza cha msingi ni kuangalia amani ya nani? Ya Kristo. Inasema nini? Sasa spirit of Jezebel imevunja familia. Ndio ile unaenda kwenye ibada unaambiwa mama yako mchawi. Ndio maana hichi, ndio maana hichi. Una uhakika mama kweli ni mchawi? Ndio yale mtu anapata mafunuo intense lakini yeye huyaoni. Mwingine anaambiwa nenda kaue. Kuna mtu niliona kwenye social media alienda kumkata mkewe kwa sababu kanisani aliambiwa mkeo nani? Mchawi. Sasa Mungu aimalize hiyo huzuni ya nguvu za giza kupita na kujificha. Neno la Mungu linasema, tulikuwa tunajadili hapa kitu kabla. Paulo alipandiwa na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema aliposogea kwenye moto, yule nyoka alishindwa kukaa. Chochote ambacho kimesimama kama ngome kidondoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii roho idondoke.
Amen.
Ambayo inaweza kuwa inaleta vurugu kwenye mahusiano yako. Unaamka usiku unasikia sauti inakwambia mume wangu katoka kuchiti, mume wangu katoka kuchiti. Unaanza kuhangaika, unaanza kuhangaika. Lakini yule baba alikuwa kazini. Na cha kwanza inakujengea hofu. Yaani unaanza kupapatuka atakuwa kachiti. Kweli inakupa ma alternative kama yote. Lakini kama ni Mungu anasema na wewe, amani ya Kristo itatawala ndani yako. Hautakuwa na hofu, hautakuwa na changamoto ya aina nini yoyote. Lakini kama ni roho ya Yezebeli inayoleta huzuni, hii huzuni inakatika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Moto utachambua kila kilichoko ndani ya mtu. Lakini pia kwenye hii ibada ya kwanza, kila mtu atapita juu ya madhabahu ya moto uteketezao.
Amen.
Beba familia. Dada Melebi huwa ana tabia ya kusema beba mpaka watoto ulionao.
Amen.
Wapite kwenye nini? Kwenye madhabahu. Kuna kitu ambacho hakiko sawa, moto ukilambe. Neno la Mungu linasema hatua zetu zinaongozwa na Bwana. Kumbuka tuko kwenye kuongezeka. Kata kitu kinachoonekana kwenye kuongezeka ni miguu. Miguu ni milango. Pitisha miguu yako juu ya madhabahu. Hiyo itakuwa ni Jumapili nini? Jumapili asubuhi. Lakini siku ya Jumapili mchana tutakuwa na session zingine kubwa kama tatu. Session ya kwanza ambayo tutakuwa nayo, na hichi ndio kichwa cha somo ambacho Mungu amenipa nitembee nacho, na ijulikane wewe ni Mungu katikati ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ni session maalum ya kukata huzuni zinazoletwa na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwako binafsi, ili Mungu akuthibitishe katikati ya vita. Katikati ya changamoto unayopitia. Kuna aina ya changamoto kama inakuwa ina backup ya nguvu za giza, hakuna mkono wa mwanadamu unaweza kukutoa. Kuna watu wengine anasumbuliwa na mizimu, inampiga hapa, inampiga pale. Kwa nini sisi Mungu alituelekeza pia kwa habari ya kwamba tuwaombee sana watu, tusikae sana kwenye vikao vya wantuani ofisini? Kwa sababu wewe unapokuja una mzimu, tutamjadili mzimu unatoka. Kinachomleta Toa mzimu, ni nguvu za Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma huu mstari, hii title ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya session ya mchana, unamuongelea Elia ambaye alikuwa ni nabii peke yake katikati ya manabii wa Baali 450.
Amen. Mm. Mm.
Walibishana sana kwa maneno.
Mm.
Walibishana sana kwa maneno. Lakini ikafikia sehemu Elia akasema hakuna haja ya kubishana na nini?
Mm.
Na maneno.
Mm.
Wacha Mungu wa kweli aonekane anafanya kitu gani.
Mm.
Neno la Mungu linasema wale waliita miungu yao toka asubuhi mpaka jioni. Unajua miungu sio kwamba haina nguvu, lakini mbele ya Mungu wa miungu inanyamaza.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu ambao utakuja una nguvu za giza, utakuja una mashetani ambayo yamezoea kukutesa.
Mm.
Tumesoma watu wanachapwa usiku, watu wengine wanajikojolea usiku, watu wengine wanapigana usiku.
Mm. Mm.
Hiyo ni miungu. Lakini tutakapokuja na kusema kwamba katika hii miungu ambayo ipo, katikati ya hiyo miungu Mungu asimame katikati ya vita ulionayo, akuthibitishe yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema hiyo issue ilitokea hata kipindi cha Haruni.
Mm.
Watu walimlalamikia Musa, unampendelea sana nani?
Mm.
Haruni, wewe hivi, wewe vile.
Haruni.
Mungu akasema acha maneno, leta fimbo.
Mm.
Tushaikuwa na hiyo session hapa. Acha maneno, leta nini?
Amen. Fimbo.
Fimbo, tuziingize kwenye hema ya kukutania.
Mm.
Kwa nini tunakaa tunapigana kelele? Kwa nini watu waseme wewe unapendelewa, wanakuinulia vita, wanakwambia maneno ya uongo, wanataka kukutoa kwenye nafasi?
Mm.
Tuachane na hayo mambo kwanza. Hebu tufanye kama Mungu anavyofanya nini, anavyotaka.
Mm.
Fimbo zilikusanywa. Kesho asubuhi neno la Mungu linasema ilitoka fimbo ya Haruni ina matawi, ina malozi.
Amen. Amen.
Lakini fimbo zote ziliingizwa. Mungu sio wa upendeleo.
Mm.
Mungu alisema nikilifanya hili jambo tofauti nitaonekana mimi ni Mungu wa nini? Wa upendeleo. Kila mtu alete hoja zake. Sema una shida gani? Sema umeonewa wapi? Alafu mimi nitaamua katikati yenu. Kwa hiyo kama una changamoto, unajua una upinzani wa hali ya juu, kuna vitu vimeibuka kwenye maisha yako vya hali ya juu, hakikisha unakuwepo kwenye ibada ya mchana. Lakini pia katika hii ibada ya mchana kila mtu atasimama mbele ya bonde la kukata maneno.
Amen.
Tukijifunza kuhusu session za Elia, kila ambacho kinatupa jakamoyo kwenye eneo la miungu tutakidumbukiza ndani ya nini?
Mm. E Bwana.
Ndani ya bonde.
Mm.
Tutaandika jina lako versus uovu unaotaka uondolewe.
Mm.
Kumbuka tuna prayer point ya mwisho ya 4.
Mm.
Mungu nilinde kinyume na nini?
No.
Uovu. Uovu ni generational, ni kitu kinapita kwenye familia, ni kitu kinapita kwenye familia.
Mm.
Kwa sababu kinapita kwenye familia, Mungu akulinde nacho.
Mm. Mm.
Akisha kubariki, akisha kutanulia hozi, mkono wake ukienda pamoja na wewe.
Mm.
Session ya asubuhi tutakuwa na prayer point ya mkono wako uende pamoja na nani na mimi.
Mm.
Ndio maana tunapakana mafuta.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini kitu cha mwisho kabisa, ibada hii kila mtu atashiriki meza ya Bwana.
Amen. Ya Bwana.
Amen.
Amen.
Kwa nini tunashiriki mwishoni? Neno la Mungu linasema Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wamle Pasaka kwa haraka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu muda wa kutoka umefanya nini?
Amen.
Umefika.
Umefika. Mm.
Lakini neno la Mungu linasema Elia alipopita kwenye vita pamoja na Jezebeli, Mungu hakumwambia neno la kumtia moyo.
Mm.
Mungu hakumwambia amka ucheze mziki.
Mm.
Alimwambia amka ule na unywe.
Mm. Mm.
Kinachoweza kupigana na miungu ni kushiriki meza ya Bwana.
Amen.
Alipokula mara ya kwanza nguvu zake zikabaki kuwa chache.
Mm.
Alipokula mara ya pili alienda mwendo wa siku 40 usiku na mchana.
Mm.
Hichi chakula kitakutia nguvu kwenye njia unayopita, kitakutia nguvu kwenye vita unayopita, hautaishia nini
Amen. Amen.
Njiani.
njiani.
Amen.
Kama Mungu amekusudia kukusaidia mwakani, unaolewa mwakani, meza ya Bwana ya Jumapili itakuvuta hii miezi iliyobaki.
Amen.
Amen.
Utashangaa ndani yako unaweza kusubiri, utashangaa ndani yako una amani ya Kristo, utashangaa ndani yako unasema tumaini langu bado ni kubwa.
Mm. Amen. Mm.
Utashangaa, yani kuna vitu vitakushangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini kila mtu nataka akumbuke, siku zote tutaandika maombi.
Mm.
Amen.
Najua ushers wote mmeshajipanga.
Mm.
Tutaandika maombi ya kila aina.
Amen.
Amen.
911 ndani, nyumba kwa nyumba ndani,
Amen.
Ndani.
madhabahu ya Ebeneza ndani, madhabahu sijui ya nini, yale maombi ya alama sijui ya kijani,
Amen.
Maombi 8.
Ya uaminifu.
maombi 8, maombi matatu yale ya Bwana, mpango kusema mpango kando jamani, mipango mitatu ya kwenye
Mipango.
Mipango mitatu ya kujibiwa wiki.
madhabahu, maombi 4. Yani wewe ukifika pale uambiwa akupe bulk.
Amen.
Amen.
Nipeni makaratasi 28.
Mm.
Unaelewa? Ukitaka tena baada ya hapo ndio una picha uambatanisha, ambatanisha.
Amen.
Kuna mtu mimi kanitumia message nafikiri zinafika 50.
Amen.
Mm.
Kaandika mtu ambaye anafanya matambiko kwao.
Mm.
Kaandika jina mtoto wa kwanza, jina la mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Huyu mama mwingine ndo kinara. Huyu ndo huwa anashikilia.
Mm-hmm.
Hili ndo boma ambalo wao wanaingia mama.
Mm.
Huu ndo uchawi waliofanya.
Mm.
Ameelezea kila kitu.
Mm.
Mungu anapoleta kongamano kunakuwa na upako wa aina tofauti kabisa.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Malaika wanakuwa wa aina tofauti kabisa.
Kabisa.
Na kumbuka, watu wanaosimamia moto wa madhabahu ni maserafi na makerubi.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Halafu tukasema kitu kingine, kumbuka kubeba sadaka zako kwa moyo wa kufanya nini? Wa kupenda.
Wakupenda.
Kupenda.
Kwa nini tunasisitiza sadaka? Neno la Mungu linasema usije mbele za Mungu mikono nini?
Mitupu.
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 Na nitaelezea hichi kipengele baadaye, kwa sababu Roho Mtakatifu alisema na sisi kwa habari ya sadaka ya imani, kumuonesha Mungu imani yako,
Mm.
Yako.
unamuamini yeye kiasi gani, itategemea na sadaka uliyoiweka kwenye mkono wako.
Mm. Mm.
Lakini sadaka ya pili, sadaka ya maelekezo binafsi ya upendo kwenye siku ya pili. Kwenye ibada ya bonde la kukata maneno na kwenye session ya asubuhi, hatuwezi kumwambia Mungu neno jingine zaidi ya kumwambia kwa wale kule nenda kawe hakimu, kwangu mimi uwe baba.
Mm. Amen.
Amen.
Nisaidie kama baba yangu, nieleweshe kama baba yangu, nisaidie katika hili kama baba, usinijaji kwanza, nifanye nini?
Amen. Amen. Nisaidie.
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 Amen.
Kuna kitu tulikuwa tunajadili na dada, akawa anasema aliota ndoto anamchapa mtoto.
Mm.
Baadaye akagundua mtoto lenyewe na ulichapa alifanya nini? Halielewi.
Mm.
Sasa ili Mungu asikuchape akueleweshe kwanza. Sasa kwenye kukuelewesha yeye ndo achague sasa. Kama anajua wewe bila kiboko huelewi, uende na kiboko. Kama anajua nikimwambia kili hichi kitu hakiko hivi, kiko hivi, na wewe unaitikia sawa baba nimeelewa naacha, Mungu atakusikia. Kwa hiyo hili ni amuzi la Mungu anavyotaka kufanya nini?
Amen.
Kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini katika session zote hizi mbili kuna kitu kimoja kikubwa ambacho kikiangalia Mungu anataka kukifanya. Mungu anataka kuondoa kila pando lisilo sawa.
Amen.
Amen.
Chochote ambacho hakikuwa sawa. Neno la Mungu linasema baada ya Yabesi wanangu kuomba akamlingana Bwana. Yabesi alipewa ukuu wa wilaya kama sikosei. Nitaelezea vizuri kesho. Alipewa nafasi.
Amen.
Pando lisilo sawa likiondolewa tutaona.
Amen.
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 Unasikia anachosema?
Amen.
Alafu Mungu akimjibu mtu aliyejibiwa anajua kuanzia wapi? Moyoni.
Moyoni.
Ya kwamba kuna mahali, kuna siku moja wote nyinyi mashahidi tulishuka kwenye ibada. Dada alikuwa anasemaje? Ni kuna mahali nilikuwepo. Leo nimefanya nini?
Nimetoka.
Nimetoka.
Nimetoka. Yaani hata kama sijui, lakini nimefanya nini?
Mm. Nimetoka.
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 Uhakika huo unaupata kuanzia wapi? Moyoni.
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 Amen.
Uwe kati ya watu ambao tunapoimba mwishoni nawezaje?
Kunyama.
Unaelewa?
Kunyamaza.
Uwepo. Unanielewa? Uwepo kwenye hilo kundi.
Amen. Amen.
Tunaposema tunaruka kama tai, Mungu akupe ishara tukiwa ndani ya ibada ya kwamba lile ulilokuwa unalililia nimeling'oa, ile huzuni nimeiondoa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu atafanya yasiyoonekana kwa macho na yanayoonekana kwa macho.
Amen.
Amen.
Kama shida ilikuwa ni nyumbani kwenu, Mungu atashughulika na nyumbani kwenu. Kama shida ni ndugu zako, Mungu atashughulika na ndugu zako.
Amen.
Kama shida ni uonevu, Mungu anashughulika na uonevu.
Amen. Amen.
Amen.
Hakuna siku ambayo alinyamazaga. Neno la Mungu linatupeleka kwa Nehemia.
Amen.
Nehemia alikuwa anaona wanaonewa kwa sababu walikuwa ukuta wao umebomolewa. Kina Sanbalati walibomoa ukuta. Hiyo ni kati ya favorite verse zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa ana sononeko. Unajua ukiwa na sonono linaonekana.
Mm.
Na wewe wa nje unaweza usilione.
Mm.
Lakini mtu mwenye huzuni moyoni unamuona. Mfalme akamuuliza Nehemia, kwa nini una sonono?
Mm.
Wewe umesimama mbele zangu daima. Una kitu gani ambacho mimi siwezi kukufanyia? Nehemia hakusema, alinyamaza.
Mm.
Akamuuliza mara ya pili, kwa nini unanyamaza?
Mm.
Una nini kinachokuuma kwenye moyo? Lakini kilichokuwa kinamuuma Nehemia, ukuta wao ulibomolewa.
Mm.
Kuna watu ambao alikuwa anampa fadhaa, alishajengaga ule ukuta zamani, wakaenda kubomoa na wanajidai hakuna wa kuwatingisha.
Mm.
Kwenye hii ibada yoyote ambaye anaona atingishiki atatingishwa.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen. Amen.
Amen.
Baadaye ndo akaja kumwambia mfalme. Mfalme akamwambia, unataka kumbe kwenda tena, andika wakupe na vifaa vya kwenda kujengea. Huyo ndo Mungu tunayemtumikia.
Amen.
Una sonono mahali, atakupa mpaka vifaa vya kwenda kujengea.
Amen.
Kuna sehemu wewe mwenyewe unaona upaelewi, atakusaidia, atakueleza mambo yote.
Amen.
Kwenye hii madhabahu, madhabahu itawaka moto.
Amen.
Amen.
Nasikia ninachosema wanangu? Madhabahu itawaka nini?
Amen. Moto.
Itawaka moto. Neno la Mungu linasema Nehemia akaondoka akaenda kujenga ukuta. Wale waliokuwa wamemfanya asijenge wakajua anajenga nini?
Mm.
Ukuta.
Ukuta.
Wakafikiri huyu ni Nehemia mpumbavu wanayemjua kilizi.
Mm. Mm.
Mm.
Neno la Mungu linasema wakaanza kutuma watu, anajenga. They started mocking.
Mm.
Spirit of mocking ni spirit of Jezebel.
Mm.
Hatafika popote. Ako kakuta katadondoka. Hayo ni maneno sisi tumeyasikia sana kwenye madhabahu yetu.
Mm.
Ni maneno ambayo watu walitucheka sana wakati tunaanza ibada.
Mm.
Ana vitoto vyake vidogodogo havina maana.
Mm.
Spirit of mocking.
Mm.
Una mock kitu haujui nyuma hicho kitu Mungu yupo.
Amen.
Neno Mungu linasema wakamock. Baadaye Mungu akamfuata Nehemia akamwambia jenga upande wa kushoto, shika silaha upande wa kulia.
Mm.
Kwenye hili kongamano Mungu atakupa hekima ya kukijenga walichokiharibu. Kwa sababu wakati Elia anasimama kushughulika na Mabaali, Mungu alimwambia kwanza ijenge madhabahu yangu iliyovunjika.
Amen. Mm.
Mungu atafukia loophole zote. Kama hujasamea atakwambia samee.
Amen. Mm.
Kama una neno na mtu atakwambia mwachilie yule mtu kwanza.
Mm.
Utaijenga kwanza madhabahu ya Bwana. Ndio maana kupigwa safari itakuwa ni kitu kisichowezekana.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Baadaye wakatuma mpaka na nabii, akamtolea unabii ya kwamba ukuta utabomoka, nenda kajifiche kanisa.
Mm.
Nehemia akasema neno moja, mtu kama mimi nikajifiche kanisani?
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Kuna confidence tutakayotoka nayo kwenye hili kongamano ya mtu kama mimi niogope malaria?
Mm.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mtu kama mimi niogope mashetani?
Amen.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Wewe ndo utakayeondoka mwenye mapepo.
Amen.
Mm.
Wewe ndo utakayekoma mwenye mapepo. Jezebeli alikuwa anaogopwa mji mzima. Neno la Mungu linasema Yehu alisimama akamtazama, akauliza nani aliye upande wangu?
Mm.
Jezebeli hakujua nyuma yake kuna watu waliokuwa wamemchoka. Neno la Mungu linasema walimsukuma watu waliokuwa ndani ya nyumba yake.
Mm. Mm.
Watu wapo watakao kusaidia kupigana na miungu.
Amen.
Nyumbani kwenu kuna watu hawayapendi hayo matambiko, lakini ulikuwa huombi.
Mm.
Unasikia anachosema? Ukiomba wale kule watageukana.
Amen.
Wakigeukana watamsukuma mzee wa ukoo. Yaani wewe utashangaa tu, oh, kikao mara kikao kimevurugika. Mara misimamo imevurugika.
Mm.
Mungu aliwafanya nini kwenye mnara wa Babeli?
Mm.
Walikuwa wanajenga kitu kilikuwa kinaonekana very promising.
Mm.
Walipanga mipango. Sasa hivi tunafika. Nini kilitokea? Mungu aliwatazama akasema wanakuja hapa.
Mm.
Wanakuja hapa.
Aliiona nia yao.
Aliona nia yao ya ndani ni mbaya.
Mm.
Aliona nia yao ya ndani ni ovu, akachanganya lugha zao.
Mm. Mm.
Kwenye chochote iwe Mungu anatakiwa apige atapiga, anatakiwa achanganye lugha atafanya nini?
Mm.
Atachanganya.
Atachanganya.
Kila pando lisilokuwa la kwake. Kama kuna watu ambao wanasimama njiani, ndio anamletea kauzibe.
Mm.
Nakwambia hizi siku mbili utasikia fulani hayupo, fulani hayupo.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Kama walikuwa wanakupangia vikao vya siri uvijui, maneno utasikia peupe.
Mm.
God has a way of giving information.
Amen.
Sisi tulipataga jakamoyo moja sana kubwa sana.
Mm.
Huyo mtu alikuwa anaonekana hawezi kupigika.
Mm.
Tulikuja kupewa taarifa zake, kumbe na cheo alifanyaje? Alishushwa. Unakumbuka dada?
Mm.
Na cheo alishushwa. Lakini muda tuliokuwa tunaomba sisi ndo tulikuwa na sonono.
Mm.
Tukamwambia Mungu, kila pando ambalo sio la kwako, kila neno ambalo sio la kwako.
Mm.
Mungu anatazama sana moyo.
Mm.
Nasikia ninachosema, nia yako ya ndani ni nini?
Mm.
Haangalii sana nje. Usiwe mtu wa emotions sana, kuwa mtu wa neno sana.
Mm.
Fuatilia hilo neno, Mungu anataka kitu gani? Mungu akikwambia napiga bonda kwenye hili kongamano, ameniagiza bonda, vuruga vikao vyao,
Amen.
Amen.
piga. Ndio sababu ya kuona tunachapa vitoto.
Amen.
Yaani sasa hivi mtoto mtu mzima unalambwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tusome mstari wa kwanza wa Jabez.
Amen.
Nisomee Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami.
Ehe. Naomba niwasumbue kidogo. Nataka tuanzie mstari wa 9.
Mm.
Ehe, anzia mstari wa 9 kili.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Kwa hiyo tunaambiwa huyu kaka alikuwa na title.
Mm.
Alikuwa na nini?
Na, amen.
Heshima. Manake alikuwa na nafasi.
Mm.
Ehe.
Na mamaye akamuita jina lake Yabesi.
Show inaanza hapo.
Mm.
Alipoitwa nini? Jina.
Yabesi.
Yaani alipoitwa tu jina ndio mambo yakaanzia.
Mm.
Ehe.
Mm. Akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Ehe.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Ehe. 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 Naye Mungu,
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 9, anasema Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Mm. Mm.
Huyu kijana anakuwa akiwa na status.
Mm.
Anakuwa akiwa na kitu fulani katikati ya ndugu zake. Ndugu zake wote wakimtazama Wanamuona na kitu, wakimtazama wanamuona ana status, yani anacho, yani amekuwa mpaka mkubwa anacho.
Mm. Mm.
Lakini neno la Mungu nasema na mamae akamuita jina lake nani?
Mm.
Yabesi, akisema.
Yabesi.
Kwa hiyo kila kitu ambacho mtu anaitwa kina sababu.
Mm.
Mm.
Unasikia anachosema?
Mm.
Inawezekana wewe hujui, lakini watu wanakuita hivyo kwa sababu wana sababu.
Mm.
Huwezi ukaitwa bonge kama wewe sio bonge.
Mm.
Unaelewa anachosema? Mimi wanamwambia Mary jamaa, lakini Mary wewe ni mfupi.
Mm.
Ataniambia dada niache. Na ni kweli, kwa sababu ni nani?
Mm.
Kwa kiwango changu mimi namuona ni nani?
Ni mfupi.
Mfupi.
Mm.
Mimi huwezi ukaniita mweupe wakati mimi sio mweupe.
Mm.
Huwezi ukaniambia na vidole vidogo wakati sina vidole vidogo. Unaelewa ninachosema?
Mm.
Sasa anasema akamwita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Kwa hiyo chochote ambacho unaitwa kina sababu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukaitwa jina kama sababu nini? Hakuna. Watu lazima waelewe. Chochote unachoitwa, chochote kinachokufata mara kwa mara kinakuja kwa sababu kilikuwa invited.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema iliyomfanya amwite nani?
Amen.
Yabesi. Anasema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Mm.
Kwa hiyo kuna aina ya vitu vikizaliwa kwenye mazingira fulani vinasababisha hivyo vitu vipewe jina. Na vikipewa hilo jina, usije ukafikiri utakuwa tofauti na jina ulilopewa.
Mm.
You will become the name.
Mm.
Ndio maana waga wanasema mtoto akiitwa shida atakuwa akiwa kwenye shida.
Mm.
Shida itamfuata, shida itamfuata, shida itamfuata. Na shetani atatumia ule mlango kuzalisha hicho kitu.
Mm.
Mtu anayezaliwa akiwa hajapata upendo atakuwa betrayed mpaka akome.
Mm. Mm.
Unasikia anachosema? Kwa sababu shetani anajua mlango unaweza hapa kupita ni kupitia nini? Upendo. Kwa hiyo kila kitu tunasema hawanipi kwa sababu hawanipendi.
Mm.
Hawafanyi hichi kwa sababu hawanipendi. Changamoto ilianzia wapi? Kwenye kila neno na jina uliloliona kuna sababu kwa nini ulipewa.
Mm. Mm.
Halafu tunakuja kwenye mstari ambao tunajua naye Yabesi akamlingana Mungu wa nini? Wa Israeli.
Waisraeli.
Akisema lau ungenibarikia kweli kweli, kunizidishia hozi yangu, mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Mm. Yangu.
Target yake ni kuondoa pando linaloitwa nini? Huzuni.
Huzuni.
Kama nina namna nyingine ya kufanya hii huzuni iondoke, iondoe.
Mm.
Lakini alikaa akawaza, hii huzuni inaondokaje kwa vitu vinne?
Mm.
Hili pando ili liondoke ndio nitapata furaha. Neno la Mungu linasema naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Mm. Mm.
Ukisoma kwenye Biblia kuna a very important thing ambayo watu lazima waelewe.
Mm.
Neno unaloliona mtu kalisema haina maana alilisema neno lile peke yake.
Mm.
Mungu anakupa title ya neno lililofanya nini? Lililosemwa. Anakukaribisha kwenye dimension ya neno lililosemwa. Neno la Mungu linasema hivi, Yesu akaingia bustanini akalia.
Mm.
And Jesus wept.
Mm.
Wewe unafikiri ile kulia alilia tu? Kwa hiyo na wewe unabeba ile verse kama ilivyo, unaenda akati analia alikuwa na nini moyoni?
Mm.
Wakati analia alisema nini moyoni?
Mm.
Ukiangalia ile neno sasa ndo tutalidissect kwenye semina nzima.
Mm.
Lakini kitu gani ambacho Mungu anataka tudili nacho leo usiku?
Mm.
Nini ambalo ni pando lililozalisha changamoto?
Mm.
Hakuna kitu kisicho na sababu.
Mm.
Unasikia ninachosema? Neno la Mungu linasema hivi, naomba mnisomee Mathayo 15 mstari wa 13.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maswali walimuuliza, ndio maana sentensi inaanza akafanya nini? Akajibu.
Akajibu.
Neno la Mungu linasema Mungu akamjalia hayo aliyofanya nini?
Aliyoyaomba.
Aliyomuomba. Mungu aliondoa huzuni ya nani? Ya Yabesi. Huzuni ilikuwa ni nini? Ni pando. Kwa hiyo pando lolote kwenye maisha yako linalozaa huzuni linang'olewa kuanzia leo.
Mm.
Neno la Mungu linasema akajibu akasema, kila pando asilolipanda baba yangu, sio mjomba wangu, sio shangazi yangu, as long as aliyepanda sio baba, linatoka.
Amen. Mm. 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 Amen.
Unasikia anachosema?
Amen.
Akasema baba yangu, tena very specific, wa wapi? Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Mm.
Ana baba duniani.
Mm.
Anaitwa Mzee Yusufu, Mzee Josefu yule alokimbia naye. Kwa hiyo anawaambia msije mkaenda kwa yule seremala mkasema mwanao katuambia mtaani ya kwamba kuna hili pando unaweza kuling'oa.
Mm. Mm.
No, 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 no. He is being very specific ya kwamba kama hakukipanda anakiondoa. Kwa nini alikuwa akiondoe kabla ukutaka shughulike nacho?
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hukukiona kama ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliona ni sawa, ulikaa kwenye vitu vingine, lakini kama ni pando ambalo Mungu hakuliweka, ukimwambia aling'oe, analing'oa. Sasa huyu Yabesi alienda kuomba vitu vinne viondoe lile pando.
Mm.
Wewe usiku wa leo unataka umwambie Mungu nini? Kuna kitu gani ambacho unakiona hakiko sawa, unataka Mungu akiondoe? Mtu mwingine unajua unaweza ukawa unaumwa labda fungus.
Mm. Mm.
Unaelewa? Ukiumwa fungus, wewe una treat fungus. Una treat fungus.
Mm.
Fungus haifanyi nini? Haiponi. Mbona Inaenda na kurudi?
Mm.
Mbona inaenda na kurudi? Sasa ni kwa sababu unachotwiti sio chanzo cha tatizo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha tatizo sio hicho.
Amen. Mm.
Kuna ndoto Melebi alikuwa ameota. Kuna mtoto wa rafiki yetu anakula chakula. Na kwenye ulimwengu wa mwili anapenda kufanya nini?
Mm.
Kula.
Kula. Mm.
Anakula mno. Yaani yeye na friji na majiko ni kololo.
Mm.
Nikamwambia ukute Mungu alikuwa anamuonesha huyu mama chanzo cha nini? Cha tatizo.
Cha tatizo.
Mwanao anakula sana mwilini kwa sababu anakula sana wapi?
Mm.
Rohoni.
Mm.
Shughulika na kule kwanza.
Mm.
Usiwe mtu ambaye utatazama kitu kwenye ulimwengu wa mwili kwanza. Hilo pando, hiyo fungus ilitokana na nini? Unaweza ukashangaa ghafla unaoneshwa kuna mguu wa kuku kwenye sehemu zako za siri.
Mm.
Kwa hiyo unajua shida sio fungus, ila mguu wa kuku ukikorogeka nje mimi naona nini?
Mm. Mm. Mm.
Fungus.
Mm.
Juzi mwanangu mmoja hapa ameniambia alikuwa anauma sana mguu. Nikaja nikamwombea kwenye one to one.
Mm.
Akaniambia mguu ukapoa.
Mm.
Unaona? Mguu tukiwa tunatengeneza shuhuda mtaziona.
Mm.
Akasema baada ya siku mbili shida ikarudi.
Mm.
Akasema Mungu, mbona nilikuomba? Unaona?
Mm.
Mungu akamwambia nataka nikuoneshe chanzo cha nini? Cha tatizo. Nenda hospitali.
Mm.
Akaenda hospitali, wakakuta ndani ya mguu kuna sindano. Sindano imesimama wa, kanitumia mimi picha.
Mm.
Akasema mama, wao wenyewe wanashangaa.
Mm.
Sindano imefanyaje? Imeingiaje?
Mm.
Wakamwambia inabidi ufanyiwe upasuaji mdogo. Yeye akasema sirudi kufanyiwa upasuaji mpaka nimetoka kwenye nini? Kongamano.
Mm.
Sasa yeye angekuwa na dili na dawa za kuchua. Kuna dawa ile ya kuchua ina harufu ile kweli.
Volumes.
Violin, si volin ile.
Mm.
Wewe unachua tu, unachua tu. Saa nyingine unamlaumu tu Mungu. Unamwambia Mungu mimi sielewi. Kwa nini hichi kitu kiko hivi? Shida sio mguu kuuma.
Mm.
Kuna pando linaitwa sindano.
Mm.
Usipoitoa sindano, ili kitu kinaendelea.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Naomba mnisomee pia mstari mwingine ambao ni Mathayo 13. Nisomee Mathayo 13.
Mm. Mm.
Mstari wa 24 mpaka mstari wa 30 tutasoma kwa kituo.
Mm. Mm. Akawatolea mfano mwingine
Akawatolea mfano mwingine
akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, Walipolala.
Watu walipofanya nini? Walipofanya nini?
Walipolala.
Usisahau hiyo sentence.
Akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashughulika na kila pando lililopandwa.
Mm.
Nikawa nawaambia wanangu tukiwa tunajiandaa kuomba.
Mm.
Mungu apite mpaka kwenye tulipo vitanda vyetu. Kwa sababu kuna vitu havitokei ukiwa macho.
Mm.
Kwa hiyo vikifanyika hauvioni.
Mm.
Siku moja Melebi kalala nyumbani.
Mm. Mm.
Amelala kajifunika vizuri.
Mm.
Ghafla ananiambia dada, nikashangaa nimelala lakini macho yangu yamefanyaje? Yamefumbuka.
Yamefunguka.
Naangalia dirishani naona bonga la panya.
Mm.
Unakumbuka hiyo ndoto? Linaingia.
Mm.
Akabaki anashangaa, hii yule panya alikuja akijua huyu amefanya nini? Huyu alikuwa hajalala.
Amelala. Mm.
Unasikia anachosema? Alikuwa nini? Macho.
Mm.
Lakini shetani alijidanganya kwamba amefanya nini? Amelala.
Nimelala. Mm.
Neno la Mungu linasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni, Bwana Yesu asifiwe, umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Mm. Mm. Mm.
Mungu huwa hapandi kitu kibaya ndani ya mtu. Mungu anapandaga kitu nini?
Mm.
Chema.
Chema. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanaanzaga safari wakiwa sawa.
Amen. Mm.
Mungu amepanda mbegu njema, amekuwekea watu wema, mmeanza mahusiano wote mkiwa wema, mnapendana.
Mm.
Unajua honeymoon phase, eh? Babe, babe, nimekumisi, nimekumisi. Dakika 10 una data, jamani, penzi ndio hili, unakuja kutoa na ushuhuda. Mbegu ni nini? Njema. Nini kinatokea?
Mm. Mm.
Anasema lakini watu walipolala.
Mm.
Changamoto huwa inaanza mtu anapojiona ni mbegu njema, anafanya nini? Analala. Kulala ni kufanyaje?
Mm.
Kuacha kuomba. Kulala ni kufanyaje?
Mm.
Kuto kusimamia neno. Kulala ni kufanyaje?
Mm.
Kuto kujua mapenzi ya Mungu kwenye eneo ulilopo. Mtu anayelala ni mtu asiye na taarifa.
Mm. Mm.
Ukilala you are half dead.
Mm.
Unajua hata mfano mimi, ukishalala pale unaweza ukajua kama nje ya chumba ulicholala nini kinaendelea?
Mm.
Hawezi. Kwa hiyo kama wezi wanakujaga wanaiba.
Mm.
Sisi tuliwahi kuibiwa Tanga, tulikuwa tumelala.
Mm. Mm.
Walituibia wakala hadi keki.
Mm.
Alafu sio tu wakala keki wakatuchungulia. Kwa sababu unaamka mlango wako uko wazi.
Mm.
Neno la Mungu linasema lakini walipolala akaja nani?
Mm. Adui.
Adui. Kwa hiyo akati adui anaingia hawana taarifa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema akaja adui yake akapanda magugu. Aliyekuja sio adui asiyemjua.
Mm.
Akaja adui yake, akaja adui yake, akaja adui yake.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu mwenye mbegu njema ana kitu kinaitwa adui yake.
Yake. Mm.
Unasikia? Kuna watu wasiokutaka wewe, anaitwa adui yako. Kuna nguvu za giza zilizotumwa kwa ajili yako zinaitwa adui yako. Siku moja niliwaambia nilikuwa niko ofisini naomba. Baadaye nikalala. Nikakwambia nikaanza kuona napitishwa kwenye kamera kama ya FBI. Halafu nikamuona mwanamke Mfilipino, niliwaambia hilo neno. Mungu akaniambia huyu ni adui yako Mfilipino. Haya Mocky, mimi niko Tanzania, niko Dar es Salaam na kakijijini. Mimi na Mfilipino wapi na wapi? Lakini akaniambia huyu anaitwa adui yako. Specifically amekuwa sent for you. Kama haujajiandaa, hujui silaha za adui yako, utampiga kibinadamu. Utafikiri ni mchezo mwepesi. Adui yangu mimi anaweza akasimama kinyume na mimi, nigombane na Melebi, nigombane na wewe, nigombane na yule, kwa sababu anajua anachokifanya na hafanyi setup siku moja. Unasikia anachosema? Neno la Mungu linasema, lakini watu walipolala akaja adui yake, akapanda nini? Magugu katikati ya nini? Ya ngano. Sikiliza sentensi inayofuata, akaenda Zake.
zake.
Kwa hiyo wewe umeamka asubuhi, hujui una gugu. Wewe unafikiri usiku ni ule ule. Wewe unafikiri ulilala salama. Lakini alikuja adui yako akasema nitampata. Huyu nitampata. Kwa nini magugu alipandwa na akaondoka? Kuna aina ya mbegu njema ikikua haiwezi kumanifesti mpaka gugu nalo likue. Kwa hiyo wakati huku mbegu njema imepandwa na gugu kule linafanya nini? Linapandwa. Vyote vinakuwa nini? Pamoja. Adui ambaye ni mkubwa, ni ndo ninaiongelea pia spirit of Jezebel, hainaga haraka. Neno la Mungu anangu linasema hivi, aniaminie mimi hata tayarika. Hatafanya nini? Haraka. No, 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 no. Mungu anaweza akakuanza kukutunza leo kwa ajili ya miaka 20 ijayo. Watu wanaweza wakafikiri labda sisi tumekuwa watumishi leo. Unaelewa? Lakini Mungu alishatupanda siku nyingi. Na alitupa neno lake, nyinyi ni mbegu nini? Njema, alisema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituonesha mpaka mwisho namna tunavyokufa. Sio kwamba hatujui. Lakini hapa katikati anaweza akaja adui yangu. Nikiwa nimefanya nini? Nimelala, nikiwa nimejisahau, akapanda gugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, neno la Mungu linasemaje? Endelea kunisomea.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu.
Sasa unasikia anachosema? Magugu yalipopandwa hayakuonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hichi kitu kiliwekwa muda. Hichi kitu kilifanyiwa setup ya muda. Lango la nini? La nyakati. Kilisubiriwa muda kije kumanifest. Hakiwezi kumanifest hovyo hovyo. Jezebeli hakumuua Elia kabla hajawaua Mabaali. Haina maana alikuwa ampendi. Alikuwa anampenda, alikuwa ampendi vile vile, lakini akasema siwezi kukufanyia hivi na kusubiri. Kuna aina ya maadui hawatokei kabla mbegu hazijaonekana. Neno la Mungu linasema hivi, baadaye majani ya ngano yalipoanza kumea na kufanya nini? Na kuzaa, yakaonekana na nini? Na magugu. Manake kuna aina ya mapando hautayaona mpaka mtu umeanza kumea, mpaka mtu umeanza kuzaa. Pale ndio utagundua hapa kuna nini? Kuna gugu. Lilipandwa lini ulipolala? Kulala manake nini? Kutokusikia maelekezo ya Mungu. Kulala manake nini? Kubishia neno la Mungu. Kulala manake nini? Kufuga tabia za kibinadamu. Mungu anakuja anakwambia achana na hichi kitu, achana na hichi kitu, kwa sababu kashaliona gugu ndani. Jichunge kwenye huu mlango. Akaambiwa ni nani? Nimesahau kwenye Biblia wanangu. Aliambiwa dhambi iko mlangoni Inakuotea.
inakuotea.
Ni nani aliambiwa?
Kaini.
Afu nasahaugi jamani. Nani kwanza alimuua mwenzie?
Kaini alimuua Abeli.
Unaona kila siku nasahau, kila siku mnanikumbusha. Kaini ndo alimuua Abeli. Mungu akumwambia kabla?
Alimwambia.
Alimwambia. Dhambi iko wapi?
Mlangoni.
Manake ndani ya moyo wa Kaini haikuanza dhambi kusogea mlangoni. Dhambi ilikuwa mbali. Dhambi ilipandwa usiku akiwa amelala. Hakuiona, hakuishughulikia, akaiacha dhambi ikakua. Dhambi ikamea. Dhambi inakuja kutokezea anapomuona nani wa pili mmesema?
Abeli.
Ameanza kuzaa matunda. Alimuulia wapi alipoona kazaa matunda? Alimuonea wivu alipoona kazaa matunda. Wivu haukuanza dhambi ilipokuwa mlangoni. Mungu alishamuonya so many times. Mungu alishamwambia achana na hili jambo. Mungu alishamwambia jichunge mambo unayoyafanya. Kwa nini Mungu anadili sana na character? Kwa sababu character inasogeza dhambi wapi? Mlangoni. Hautaiona kwa sababu inawekwa kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema baadaye majani na ngano yalipomea na kuzaa akaonekana na magugu. Sasa nataka nikuoneshe kitu kimoja, nionyeshe kitu kimoja mwanangu. Nani anajua magugu? Umewahi kuyaona magugu? Yanafanana na nini? Na ngano. Kwa hiyo kwa nini alikuwa hataki yang'olewe kabla? Nitakuonesha huku mbele. Kwa nini aliviacha vikue pamoja? Alitaka afike kwenye sehemu ambayo kitakapoondolewa kionekane kisafi, kinachobaki ni kipi? Ngoja nikusomee neno la Mungu nasema, watumwa
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Wanashangaa. Ehe. Ehe.
Limepata wapi basi magugu?
Akasemaje?
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Ehe. Alafu umemwona amepaniki?
Hapana.
Umemwona ana pressure?
Hapana.
Kwa sababu alipolala alikuwepo. Wakati adui anaingia alikuwepo. Anapofungua mlango alikuwepo. Anapanda magugu alimuona. Unasikia anachosema? Huyu mtoto, huyu, hii ngano imeanza kuzaa anaiona, inatoa matunda. Imeanza kumea anaiona, anaviacha, anaviacha, anaviacha vyote vikue, kanyamaza kimya. Mpaka watumwa walipoenda kumuuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu, mbona sielewi? Unasikia anachosema? Walipoenda kufanya nini? Kuuliza. Nisikilize. Mungu hakusema kabla hajaulizwa. Unasikia ninachosema? Na waliuliza maswali ambayo yalikuwa anatoa majibu ya kile walichokuwa wanakitaka. Neno la Mungu linasema hivi, wakamwambia ukupanda mbegu njema katika konde lako. Wanamuonesha mwenye konde. Wakati unapanda mbegu tulifanyeje? Tulikuwepo. Hawaendi kumwambia kuna magugu, yani kuna matatizo yametokea. Hey, wanamkumbusha, baba, kuna kitu hichi kilikuwa hivi. Last time we checked tulipanda maharage. Bwana Yesu asifiwe. Lakini limepata wapi magugu? Na kwa nini wanajiuza? Kwa sababu alikuwa analipalilia labda. Walikuwa wanaliangalia. Magugu yametokea wapi? Alafu anasema akawaambia adui ndiye aliyetenda hivi. Hawa wangeweza wasiulize. Unasikia? Wakayaona magugu. Wakasema mjinga kweli huyu mwenye shamba. Ameacha magugu. Unanielewa? Kayaacha, mjinga sana huyu. Kayaacha na magugu yote. Mwenye shamba alikuwa anajua shida imeanzia wapi. Kuna pando ambalo yeye hajafanya nini? Hajalipanda. Mimi sikulipanda ili pando, aliyelipanda namjua. Lakini alimjibu nani? Alienda kuuliza. Na walimuuliza in a way kwamba wanatafuta jibu kujua kuna kitu chema kilikuwepo hapa, kibaya kimeingia lini? Nani amesababisha kibaya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoenda kumwambia Mungu kwa habari ya magugu, mwambie Mungu, mimi mwili wangu haukuwa na HIV. Imeingiaje? Wewe unamkondem boyfriend uliyelala naye, una uhakika yeye ndo aliyefanya hivyo? Vitu vingi vinavyoonekana ni vibaya havikuletwa na Mungu, havikuletwa na mkono wa mwanadamu. Ulipolala adui alikuja akapanda akanyamaza, akakuacha kwenye sintofahamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasemaje? Watumwa wakamwambiaje?
Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Wana haraka. Unasikia eh? Kwamba wamekwazwa sana na nini? Na magugu. Wanaona shamba zuri linaharibika. At least hao watumwa walikuwa wanampenda bosi wao. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasemaje?
Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo.
Na kuzingoa pamoja nazo, mtafanya makosa. Anawaambia hivi vitu viwili vinafanana, mtakosea, halafu mtakula loss kubwa ambayo hamjawahi kuifikiria, kwa sababu wakati mnajifanya mnang'oa magugu, mtang'oa na ngano. Kwa sababu ngano haina shida. Shida ni nini? Ni gugu. Unataka kung'oa, subiri. Subiri. Unachoking'ang'ania kukifanya kitakuletea madhara. Bwana Yesu asifiwe. Unachokifikiri unaweza kukifanya kitakuletea nini? Madhara. Anaendelea anasemaje?
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno.
Kuna wakati unaitwa wakati wa nini?
Wa mavuno.
Na ndo kwenye semina ya Yabesi. Na ndo kwenye session za moto uteketezao. Ni wakati wa nini?
Wa mavuno.
Mavuno.
Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao.
Kwa hiyo kuna wale wanaokuja kwa ajili ya kufanyaje? Kuvuna. Malaika wa hivyo wapo, ndo wanaookoa watu, ndo wanaovuna vitu. Nini kinaanza?
Yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita mkayachome. Bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Naomba unisikize kwa makini sana. Naomba nikurudishe, anasema watumwa wa mwenye nyumba wakaenda kumwambia. Wanaitwa nani?
Watumwa.
Wanaitwa nani?
Watumwa.
Huku chini Mungu anasema viacheni vyote vikue kwa wakati hadi wakati wa nini?
Wa mavuno.
Na wakati wa vuno nitawaambia kina nani? Kwa hiyo walioshtaki walikuwa wanaitwa nani?
Wavunao. Watumwa.
Waliovuna walikuwa wanaitwa kina nani?
Wavunao.
Anayeenda kushtaki sio anayetakiwa kushughulikia tatizo. Usijiweke kwenye nafasi ambayo haupo. Ndio maana Mungu anawaambia nyinyi hamjui ngano na hamjui gugu, kaeni kimya. Nyesi mmekuja kuniuliza, nyesi nimewaambia ni adui, tulieni. Nyinyi mnajua kuangalia, hamjui kuvuna. Subirini wakati wa nini? Wa mavuno. Wanaovunaga ni nani? Malaika. Wao ndo wanajua ili gugu hii ngano, ili gugu hii ngano. Wana spidi sawa sawa, wanajua nini kinachotakiwa kutokea. Sasa shida ni kama watumwa wangekuwa wana so much love, Unajua kuna watu wanapenda kufanya kazi ambazo sio zao.
Mm.
Hapana, yani tumekwazika. Ndio maana anasema watumwa wanauliza, basi unataka twende tukayakusanye? Yani wana vibe, yani wana vibe, tukakusanye.
Mm.
No, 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 no. Mwenye shamba anajua nani anapaswa kuvuna.
Mm.
Mm.
Nyinyi mlikuja kumwambia, hakupaniki kwa sababu sio kitu asichokijua.
Mm.
Mm.
Kila pando asilolipanda baba yake linafanya nini? Linang'olewa.
Litang'olewa.
Anasema yakusanyeni kwanza magugu. Kinachoondolewa kwanza ni nini?
Magugu.
Magugu.
Gugu lililokuletea huzuni litaondolewa.
Amen.
Amen.
Watu waliokuletea huzuni wataondolewa. As long as linaitwa gugu, wavunao wanalijua ili ni nini?
Ni gugu.
Gugu.
Mm.
Ndio maana jamani, tumeanza kuomba lini wachawi waache uchawi wao?
Mm.
Wote wameacha?
Mm. Hapana.
Wapo.
Mm.
Malaika akiwatazama wanaona hili sio gugu. Kwani Paulo alikuwa sio muuaji?
Mm.
Si alikuwa muuaji? Lakini sisi na kina Barnabas na nani tulikuwa tunataka wafe.
Mm.
Kama mimi, wewe unafikiri ningekuwa kipindi kile ningefanya nini?
Mhm.
Ningeomba chinja, kata, ua, muuaji mkubwa.
Mm.
Lakini Mungu anasema no, hichi ni chombo changu cha thamani.
Mm.
Kwa hiyo wewe huwezi kujua Mungu anaona nini ndani ya konde lake. Halafu anasema very specific, kinachoondolewa kwanza ni nini?
Mm.
Magugu, sio ngano.
Magugu. Mm.
Kinachoondolewa ni kile kilichoharibu shamba.
Mm.
Kwa hiyo chochote ambacho kinakuletea changamoto kinafanya nini?
Mm. Kinaondolewa.
Kinaondolewa. Na sio kazi yako.
Amen.
Kama ulienda kumwambia Mungu, mruhusu Mungu, mwambie wavunao waende kuvuna. Kwenye ibada hii wavunao waende kufanya nini?
Amen.
Kuvuna.
Vuna.
Wapitishe Mungu. Umesema wakati wa mavuno ukifika utavuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema bali ngano ikusanyeni ghalani
Mwangu.
Mwangu.
mwangu. Chochote ambacho ni chema Mungu atakipreserve.
Amen.
Changamoto yetu sisi ni kuona kwamba unataka kufanya haraka kushughulika na kazi ambayo hujapewa wewe.
Mm.
Mm.
Wewe umepewa kuangalia. Unajua hapa ukiangalia kuna watumishi wa aina mbili. Kuna manabii,
Mm.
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 unasikia anachosema, na kuna wainjilisti.
Mm.
Manabii kazi yao ni kuona shida iko wapi. Tumeona kuna hili tatizo.
Mm.
Wanaona ni seers.
Mm.
Lakini wainjilisti kazi yao ni kuvuna kwamba amesema sehemu fulani yeye wapi Bagamoyo kuna nguvu za giza sana, kuna watu hawana hichi, kuna watu hawana kile.
Mm.
Ah, okay, basi nakuja. Tunakuja huko kuweka mkutano wa nini? Wa injili. Sasa hatari ni kama nabii anataka kuvuna.
Mm.
Nabii hana skills za kuwa nani, kuwa mwinjilisti.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unajua hata ukiwaangalia wamewekwa kwa ajili ya mikutano ya nje, wanakuwaga na vibe fulani hivi ambalo mkutano wa ndani ile vibe alipo.
Mm.
Siku moja baba alikuwa anasema, Baba Mwakasege akawa anasema alikuwa anafanya mikutano ya nje, anateseka, watu hawamuelewi.
Mm.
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 Anaongea taratibu, anasema pointi ya kwanza, pointi ya kwanza na lile hema. Pointi ya kwanza na vile viatu inatoka wapi? Lakini siku aliyoingia darasani akakaa ndani, anasema upako aliyouona ulikuwa ni tofauti.
Mm.
Mm.
Mamlaka aliyoiona ilikuwa ni nini? Kila kitu kilikuwa ni tofauti. Kwa sababu gani? Alikaa kwenye nafasi aliyopewa. Sasa hichi kitu chote tulichojifunza hapa kinatuonesha nini?
Mm.
Unapolala mtu anaweza akaweka pando, lakini issue sio pando.
Mm.
Wakati pando linapandwa, neno la Mungu linatuambia baba yetu asinzi wala halali.
Halali.
Amen.
Unaona starehe ilipo, aliona, akaangalia, akaona, linaenda anaona, linasogea anaona.
Amen. Amen. Mm. Mm.
Kwa nini hakulizuia? Alitaka aje aling'oe.
Mm.
Changamoto ni kama wewe utakazana kung'oa pando ambalo hata ulijui vizuri. Aliwazuia hawa kwa sababu sio wavunao.
Mm.
Mm.
Unajua ukiwa tunaangalia kwenye social media, sijuagi ni nini kile, labda wanangu mtanisaidia. Watu waga wanavaa madude hivi, alafu yanakuwa kama kikapu nyuma.
Mm.
Mm.
Alafu anachota, anatupia.
Mm.
Mm.
Sasa chai wanavuna hivyo.
Wanavuna hivyo chai pia. Mm.
Sasa naomba niwape mfano ndugu wajumbe. Tuchukue sisi wanne.
Mm.
Unaelewa? Katuvalishe kapu.
Mm.
Unaelewa? Utuambie tuchume kwa spidi ile. Nani anayeweza? People are trained to do certain things.
Mm.
Mm.
People are trained to know certain things.
Mm.
Usikae kwenye kitu ambacho you are not trained for.
Mm.
Mm.
Usifanyie maamuzi kitu ambacho you are not trained for. Utakosea vibaya. Ndio maana mwenye shamba anasema ngano tupa, kusanya matita matita. No. Magugu kusanya matita matita. Ngano yangu niwekee wapi? Niwekee ghalani.
Galani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote ambacho Mungu akukipanda kwenye hili kongamano, wavunao watakuwepo.
Amen.
Matita tutayaona na ngano tutafanya nini?
Mm.
Tutaiona. Ngano itahifadhiwa. Matokeo yanajulikanaje? Hili ni gugu na hii ni ngano. Tita linatupwa ovyo, linafungwa. Gugu linafungwa. Lakini anasema, anamalizia anasema, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Kitu ambacho ni cha Mungu, ambacho sio pando la shetani, Mungu atakipreserve, Mungu atakitunza, atakilinda na atakikusanya kwa upendo.
Amen. Amen.
Ndio maana mara ngapi tunakoseaga, Mungu akupigi kwa sababu kwake wewe ni mbegu njema.
Amen. Amen.
Anashughulika kuling'oa gugu lako. Lakini wakija watumwa, watumwa ni watu ambao hawana adabu.
Amen.
Mtumwa hajui kupendwa, mtumwa hajui yule baba aliingia gharama kiasi gani. Yeye anajua tu kuangalia na kujudge, kuangalia na kujudge, kuangalia na kuopt.
Mm.
Hivi hapana, no. Wewe ulipewa ulime shamba, umelima shamba, nyamaza.
Mm.
Waache wavunao waje wafanye nini? That's what the Bible says.
Wavune.
Kwa hiyo utajua Mungu amekusamehe, Mungu amekurehemu, atakupreserve.
Mm.
Kwa nini watu tunalia sana mbele za Bwana?
Amen.
Kuna mambo ambayo tulipaswa kupigwa, lakini Mungu hakutupiga.
Mm. Mm. Amen.
Sio kwa sababu hatukukosea, ila ni kwa sababu alipowaleta wavunao waliiona ngano, tukapreserviwa kama nini?
Mm.
Ngano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka tusome mstari mwingine alafu tumalizie. Tunafanya nini kwenye hilo jambo?
Mm.
Twende kwenye Wakorintho wa pili 10.
Amen.
Tujadili hayo magugu ambayo yanapandwa usiku ni vitu gani?
Mm. Wakorintho wa pili 10.
Ndio, mstari wa 3 mpaka wa 6.
Sawa.
Yuko najua nimesema.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Kwa sababu tunaenenda katika nini?
Katika mwili.
Mwili ya mwili.
Lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Maanake Mungu anakuambia punguza emotions.
Mm.
Hili jambo ukilitreat kimwili umekufa.
Mm.
Mm.
Hili jambo ukitaka lijadiliwe kimwili umekufa.
Mm.
Japokuwa tunaenenda kwa nini?
Kwa mwili.
Kwa jinsi ya mwili.
Kwa jinsi ya mwili.
Mm.
Kuna vitu tunavifanya kabisa mwilini.
Mm.
Mm.
Tunatembea, tunakula, tuna move, lakini mwili huu sio matokeo ya mwili.
Mm. Mm.
Ni matokeo ya kitu kingine nyuma ya nini?
Mm.
Ya mwili.
Ya mwili. Neno la Mungu linasemaje?
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anaanza kwa kusema tunaenenda kwa mwili, lakini hatufanyi vita kwa nini?
Amen. Mm.
Kwa mwili.
Mwili.
Halafu anakuambia tunaenenda kwa mwili kwa sababu hiyo vita utaiona mwilini. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Utaiona kwenye nini?
Kwenye mwili.
Mwilini. Hayo masumbufu utayaona mwilini. Hivyo vigengo vinavyokupiga utaviona mwilini.
Mm.
Hayo magugu yaliyopandwa mapando utayaona mwilini.
Mm.
Mtu ukiumwa unaumwa rohoni?
Hapana.
Mm-mm.
Si unasikia flu?
Mm.
Unasikia malaria?
Mm.
Unasikia moyo unafanya nini? Unauma.
Mm.
Unasikia moyo unaenda resi. Unasikia tumbo lina shida. Lakini anasema silaha za vita vyetu sio za mwili.
Mm.
Mtu yoyote anayetaka kupigana vita anakaa kwenye mwili lazima abondwe.
Mm.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anasema bali zina uwezo katika Mungu. Zina nini?
Zina uwezo.
Uwezo.
Zina nini?
Uwezo.
Manake hakikisha silaha unayotumia ina uwezo.
Uwezo. Mm.
Mm.
Si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali ni kwa Roho nani? Wa Mungu.
Mm.
Roho wa Mungu anaipa uwezo silaha yako. Neno la Mungu linasema hivi, Daudi akatoka akaenda kuwapelekea kaka zake chakula.
Mm.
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 Anapofika kule anakuta watu wamezubaa mitusi kama yote.
Mm.
Baba kwa mtukana asubuhi, alafu akigundua mchana amesahau, usiku anawapa vitu.
Mm. Mm.
Wananyong'onyea.
Mm.
Wananyong'onyea. Neno la Mungu linasema Daudi akaangalia pale, akaangalia vile vitu vyote, akagundua hawa wanapigwa, hichi kinakuwa hivi. Mfalme akatangaza dau.
Mm.
Akasema atakayeniulia Goliati nitampa binti wangu na nitaisamehe familia tax.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dau lilifanya nini?
Mm.
Lilitangazwa.
Mm.
Nisikilize kwa makini sana. Daudi anaenenda kimwili kupeleka nini? Chakula.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ana kaka zake ambao ni maamiri jeshi kwenye hili jambo.
Mm.
Neno la Mungu linasema silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika nini?
Mm.
Mungu. Mungu anaweza akakupa kitu kidogo chenye uwezo na kikapigana na kitu kikubwa ambacho ulifikia kiwezi kudondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Anasema hata kuangusha nini? Ngome. Ngome haijajengwa siku moja.
Mm.
Kwa sababu neno la Mungu alituambia tangu ile gugu lipandwe ule usiku mpaka tunakuja kuvuna ulikuwa muda gani?
Mm.
Haisemi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maanake Mungu anasema nini na sisi?
Amen.
Atatupa aina ya silaha ambayo itavunja ngome, na silaha hiyo itakuwa na uwezo katika Mungu.
Mm.
Maanake nini? Tukiwa tunaomba Mungu anaweza kukwambia achilia sadaka
Mm.
Mm.
ili jambo liishe, achilia sadaka.
Mm.
Amen.
Tukiwa tunaomba Mungu atakwambia hichi, Mungu atakwambia kile. Nini ambacho kingetokea kwa Daudi? Daudi anasogea mpaka pale alipojitangaza kwamba yeye anataka kupigana na Goliati, Sauli anamuita.
Mm.
Unasikia anachosema? Sauli anafanya nini? Anamuita. Sauli anamuita, anamwambia mimi nina mavazi yangu ambayo nikienda vitani huwa anafanya nini? Napigana nayo. Anamuonesha uwezo ulioko kwenye silaha yake, sio uwezo wa Mungu.
Mm.
Daudi akasema hizi social zangu, mimi huwa sidili hivi. Kuna kitu cha msingi cha kujua. Ukipewa silaha ambayo hujawahi kuitumia kwanza, I doubt.
Mm.
Unasikia ninachosema? Hujawahi kuijaribu, I doubt.
Mm.
Leo hii mimi mtu ananiambia nitoke, ni Mungu, mtu kaambiwa na Mungu, nenda mpeleke Mama Mocky pale pale Mwenge stand akahubiri.
Mm.
Mimi nasema kwa sababu Bwana amemwambia neno mtumishi wake, nanyanyuka. Lini mimi niliwahi kwenda pale?
Mm.
Niliwahi kufanya lini practice kituo kipya?
Mm.
Kabla Mungu hajampa mtu silaha, anampa kuijaribisha.
Mm.
Amen.
Unasikia anachosema?
Mm.
Ukiona unapewa silaha ambayo hujawahi kuijaribu, idoubt.
Mm.
Daudi anamwambia no, haya sio mambo yangu.
Mm.
Mimi sijawahi kuvaa. Anasema neno la Mungu linasema yale mavazi yakawa nini? Mazito, haelewi.
Mm.
Anajua kuna kitu mimi Mungu amenisaidia. Nilikuwa natumia fimbo ya kichungaji nampiga dubu. Natumia fimbo ya kichungaji nampiga simba. Kuna kitu nilikuwa natumia. Kuna silaha nilipewa.
Mm.
Leo kwa nini mnaniintroduce silaha ambayo mimi sijui? Kwa nini leo mnaniintroduce kitu ambacho sikijui?
Mm.
Ndio tunarudi kwa watumwa. Silaha yao ilikuwa sio kuvuna, silaha yao ilikuwa kuona. Wakataka kuvuna.
Mm. Mm.
They were tricked pale.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini?
Amen.
Ngome.
Ngome.
Daudi alitumia jiwe.
Mm.
Hivyo unaelewa tu kipindi kile tunapigana hapa vita na Idi Amin Dada.
Mhm.
Alafu eti tangazo linatoka, mtu mnembe ya kupigana naye anasema Mungu amesema nikunje vidole hivi. Idi Amin anakufa.
Mm.
Unaelewa? Yaani utasema huyu anatania huyu.
Mm.
Nilitumia hii silaha sehemu nyingine nikaisha kungatwa na nyani. Huyu anatania huyu.
Mm.
Lakini neno la Mungu linasema Daudi alipofika pale alimpiga na jiwe moja na alimwambia usoni kwake. Kwa sababu Goliati alikuwa anamwambia nileteni mtu nipigane naye.
Mm. Mm.
Akamwambia leo hii sio tu nitakupiga, nitakukata
Mm.
Mm.
na kichwa chako nitawapa ndege wale.
Mm.
Alipata ujasiri wapi? Alikuwa na silaha yenye uwezo.
Mm.
Mungu ametuita tuombe.
Mm.
Manake msimu huu moja kati ya silaha yenye uwezo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio manunguniko, sio malalamiko, ni nini?
Amen. Maombi.
Maombi. Jipeleke mbele za Bwana. Usikae kwenye silaha usiopewa.
Mm.
Alafu anasema hiyo silaha inaweza kuangusha ngome. Alafu anasemaje?
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Ehe. Ehe. Ipate. Ehe.
Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo silaha utakayopewa kuna vitu itafanya.
Mm.
Kitu cha kwanza itaanza kuangusha mawazo.
Mm.
Usiku alipolala nini kiliingizwa? Ulipoamka asubuhi uliamka na wazo gani?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulikuwa tunaangalia YouTube, sio nilikuwa na dada nilimsimulia.
Mm.
Tukamwona mzee mmoja anakaa Dubai.
Mm.
Huyo mzee anatengeneza magari ambayo dunia nzima watengeneze.
Mm.
Akaulizwa, unapataga ya mawazo wapi?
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 Akasema usiku majini huwa yanafanya nini? Yanamfuata, ananiambia.
Yananiambia.
Kwa hiyo manake shetani ana uwezo wa kuongea na watu usiku.
Mm. Mm.
Na akiongea na watu, neno la Mungu linasema mawazo yanainuka, na Mungu naye ana uwezo wa kuongea na watu nini? Usiku.
Usiku.
Alafu anasema kila kitu kilichofanyeje? Kilichoinuka. Manake kuna vitu vina tabia ya kufanya nini? Kuinuka. Ni vitu.
Kuinuka. Mm.
Ameongea mawazo na ameongea kuhusu nini? Vitu.
Mm.
Unaweza ukashangaa tu, ulikuwa tu uko mzima, ghafla gonjwa limeinuka. Ni kitu. Anasema hiyo silaha utakayopewa ina uwezo wa kuangusha mawazo na kila kitu kilichofanyaje? Kilichoinuka. Hicho kitu kinajiinua kinyume na nini? Nisomea.
Kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Mungu anafundisha nini?
Mm.
Anasema nini?
Mm.
Anachokisema kinaweza kusababisha mawazo yakainuka na vitu vikainuka kinyume na hiyo elimu. Kwa hiyo kabla hujapiga hichi kitu kama pando kiondoke, lazima ujue elimu ya Mungu kwenye hilo eneo ni nini.
Mm. Mm. Mm.
Unasikia ninachosema?
Mm.
Lazima ujue nia ya Mungu ni nini. Hawa wanaenda kumuuliza baba yao, tunafanyaje kuhusu haya magugu na hizi ngano?
Mm.
Elimu ya Mungu ni ipi? Acheni vikue.
Mm. Mm.
Unasikia? Hawa wangeweza kuvamia shamba. Acha vitu vikue, ndo anachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini elimu ya Mungu ni ipi?
Amen.
Anasema mimi huyu ni mtumishi wangu.
Mm.
Nataka nimsaidie afanye mapenzi yangu. Huyu ni shetani kaingia, mpigeni shetani.
Mm.
Mpigeni nani? Shetani. Huu sio mkono wa mwanadamu.
Mm.
Mkimpiga shetani ataingia, hili jambo litakuwa jema. Mara ngapi tunaonaga watu ni waovu?
Mm.
Lakini yule mtu akikaa akakutana na Mungu unashangaa amefanya nini? Amebadilika. Kilichokuwa kinampiga nyuma kilikuwa ni nguvu za nini? Za giza. Alafu anasemaje? Na tukiteka nyara kila fikra.
Mm. Kila fikra ipate kumtii Kristo.
Hapa ndio penyewe sasa.
Mm.
Kwa sababu kati ya mapando ni fikra ya mtu.
Mm.
Unajua fikra inaweza kutengenezea picha.
Mm.
Picha ikazaa wazo, ukatimiza lile wazo.
Mm. Mm.
Kwa nini tunateka nyara? Kwa sababu sio kila fikra ni ya kumtii Kristo.
Mm.
Fikra nyingine inataka wewe ndio utiiwe. Fikra nyingine ndio inataka wewe upewe raha.
Mm.
Fikra nyingine ndio inakwambia hapa naendaje kuiba mme wa mtu.
Mm. Mm.
Unaanza kukaa, hiyo pia ni nini? Ni fikra.
Fikra.
Hapa kwenye hili jambo nafanyaje? Hapa ninamsalitije?
Mm.
Hapa ninafanyaje?
Mm.
Zote ni fikra. Ili Mungu akusaidie kwenye pando, una changamoto kwenye hili eneo, teka nyara.
Mm. Mm.
Unatekaje nyara? Nyunyiza damu kwenye wazo lako, nyunyiza damu kwenye mtiririko wako.
Mm. Mm.
Kama sio kitu cha Mungu ghafla kitakata.
Amen.
Mm.
Utashangaa umeamka asubuhi unasema leo nitaenda kwa boyfriend wangu, tutapendana, tutabusiana, wenyewe tutakuwa na have fun, tutakula KFC. Acha ninunulie. Hiyo ni fikra, si ndio eh?
Ndiyo.
Alafu umesoma neno. Neno linakwambia kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Kwa hiyo manake kitu ambacho hakimtii Kristo ndani ya fikra yako kinatakiwa kifanyeje?
Kristo.
Kitekwe nyara. Kuteka nyara uombi.
Mm.
Unalazimisha.
Unavamiwa.
Unavamiwa ghafla, utashangaa ghafla mba, hujui kitu kilikufa saa ngapi, hujui ilikuwaje.
Mm.
Ghafla mbona ule mtiririko siupati tena? Umetumia neno zuri sana Krista. Yaani neno zuri mno.
Mm.
Kwa sababu anayeteka nyara hapewi taarifa.
Mm. Mm.
Tukiangaliaga videos tunaona wanaenda kumvamia mtu.
Mm. Mm.
Anayevamiwa hana nini?
Taarifa.
Taarifa.
Ghafla walikuwa ndo wanajiandaa wanakula dina.
Mm.
Mwenye babe, he, he, he. Ha. Ghafla unashangaa nyumba yenu ina vitaa vyekundu.
Mm.
Ha? Ghafla mlango umefanyeje? Umefunguliwa.
Mm.
He? Ghafla FBI wameingia nini?
Ndani.
Ndio unavyofanya kwenye mawazo yako. Kwa hiyo ghafla ile dina ambayo ulikuwa unaipanga kichwani inakatwa.
Mm. Mm.
Hivi hujawahi kuona labda kuna kitu ulikuwa unakiwaza, alafu ghafla unapokea taarifa yale mawazo yote yanafanya nini?
Yanapeperuka.
Yanapeperuka. Unasema nimetekwa mimi jamani, nyara Mungu wangu.
Mm.
Dada, hili jambo lile achana na hilo, tushughulikie hili kwanza.
Mm.
Mawazo yametekwa nini? Yametekwa nyara.
Mm.
Sasa watu wapendwa wengi hawafanyi hichi kitu. Unaacha flow ya mawazo ya kipepo.
Mm.
Unakuja kuibuka imekuwa ngome, kwa sababu inaanza fikra. Ikitokea mchanganyiko wa fikra linakuja wazo.
Mm.
Likitokea wazo inakuja ngome. Ikitokea ngome inajiinua, inakuwa nguzo.
Mm. Mm.
Kuishusha ni kazi. Kwa sababu leo unaanza kuishushia wapi?
Mm. Mm.
Kama tabia inaanza kidogo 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 kidogo. Unajua tulikuwa tunamjadili yule mtu, tulikuwa kwenye gari dada ambaye anajiendekeza kuhusiana na mambo ya ilikuwa ni ya pornography.
Mm.
Alafu yule manake kwenye fikra yake alishatoka kwenye fikra, akaingia kwenye mawazo, akajenga mawazo, akaingia kwenye ngome, akajenga ngome, halafu akazoea.
Mm. Mm.
Akasema hii ngome yangu nitatoka kuimwagilia maji kila asubuhi na kila jioni.
Mm. Mm.
Mpaka pale tulipoanza kupitisha moto fikra zetu, akili zetu zikatekwa nini? Nyara.
Nyara.
Nyara ilipotekwa, earpod zikafanyaje? Earpod zikakata.
Mm.
Unajuaje mawazo yako yametekwa nyara? Ghafla mtiririko uliokuwa unaupata unakuwa disturbed.
Mm.
Yaani unaweza ukajikausha lakini you are being disturbed.
Mm.
Ukiona unaanza kupata hivyo viashiria, kuna kitu kinatakiwa king'olewe.
Mm.
Kuna kitu kinapaswa kiondoke, kuna kitu hakiko sawa.
Mm.
Inawezekana umevamiwa nini ghafla. Na leo tutakapoenda kuomba tutaombea hilo jambo kabla ya kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini nataka tumalizie mstari wa mwisho.
Mm.
Nataka tusome Yeremia 1 mstari wa 10.
Yeremia 1 mstari wa 10.
Neno linasemaje?
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Mungu anaanza kwa kusemaje?
Angalia.
Anaanza kwa kusemaje?
Angalia.
Alafu niangalie nini?
Mm. Nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Nisomee Yeremia 4 mstari wa 3.
Maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba.
Anawaambiaje? Ulimeni Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mistari mingapi?
Amen. Miwili.
Mungu anasema hivi, angalia.
Mm. Mm.
Usiangalie ambacho sikuoneshi.
Mm.
Tunarudi kwa watumwa na wavunao.
Mm.
Unasikia anachosema dada? Usiangalie ambacho sifanye nini? Na kuna kitu nataka ufanye nini?
Sikuonyesha. Ukiona.
Angalia.
Mm.
Hichi ndo nimekuitia kufanya.
Mm.
Hichi ndo nimekutuma kufanya.
Mm.
Nimekupanda katika haki.
Mm.
Unaona anachosema? Ni kuna kazi nimekupa.
Amen.
Huu ujinga mwingine unafanya sio sahihi.
Mm.
Kuna kazi nimefanya nini? Nimekupa.
Nimekupa. Mm.
Neno la Mungu linasema angalia. Niangalie nini? Nimekuweka, hukujiweka.
Mm.
Nimefanya nini?
Nimekuweka.
Nimefanya nini?
Nimekuweka.
Ameniweka kwa ajili ya nini?
Nimekuweka.
Ameniweka leo.
Mm.
Manake kila siku inapoitwa leo, I've been sitting.
Mm. Mm.
Nimekuweka nini? Leo.
Leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Ameniweka kwenye nini? Na juu ya nini? Tunaongelea mtu aliyewekwa juu ya mataifa na juu ya falme. Huyu sio mtu anayepigana na vitu vya chini.
Mm.
Hajakumwambia nimekuweka kitongojini wala nimekuweka kwenye wilaya.
Mm. Mm.
Mungu anamuonesha vitu vinavyofanyagwa kwenye falme na nini?
Na mamlaka.
Na mamlaka. Kuna sehemu nimekuweka, kuna kazi nimekupa, simamia kazi niliyokupa.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Iangalie hiyo kazi ukaifanye kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Mm.
Mtu aliyewekwa juu ya mataifa na juu ya falme atapigania haki za mataifa Na haki za nini?
Za falme.
Za falme. Levo zake za kupigana hazitakuwa huku chini. Amemweka ili afanye nini? Cha kwanza ili afanyeje?
Ili kung'oa.
Ang'oe.
Ang'oe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu anawekwa kwenye levo fulani kwa ajili ya majukumu ya aina fulani. Angalia jukumu nililokupa. Sijakuweka ili utazame, sijakuweka ili ususe, sijakuweka ili ushangae. Kuna kazi unapaswa kufanyeje? Na ndio tutakaoifanya kwenye kongamano.
Kufanya. Amen.
Tumeitwa kwa ajili ya kufanya nini?
Kung'oa.
Kung'oa.
Amen.
Sio kwa ajili ya kunyari, sio kwa ajili ya kujadili, sio kwa ajili ya kuongelea mtu vibaya. Yaani yule ni mzinifu. Hivi ninavyokuambia kaenda kulala na mtu, ng'oa uzinzi.
Amen.
Yaani yule kaka ni mlevi, analewa, njoo muweke mafuta, ng'oa.
Amen. Amen.
Angalia, angalia, usi lose focus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa ajili ya kufanya nini? Kung'oa.
Kung'oa na
Alafu na kufanyaje?
Na kubomoa.
kubomoa.
Kuna vitu vya kung'oa, unakiuproot. Maanake unaking'oa kutoka kwenye nini? Ardhi.
Mzizi.
Kwenye mzizi wake. Mzizi unaota kwenye nini? Ardhi. Maanake kati ya kitu ambacho nimekuzawadia ni kuwa na uwezo wa kuiamuru ardhi itoe vitu. Alafu cha pili amemweka kwa ajili ya kufanyaje?
Kubomoa.
Ukuta ya Yeriko ulifanya nini? Ulibomolewa.
Kubomolewa.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ni vya kubomoa. Alafu anasemaje cha tatu?
Na kuharibu.
Kuharibu.
Kuharibu. Kuna vitu vingine vya kufanyaje?
Kuharibiwa.
Haribuni lugha zao. Umeliona pando mahali, haribu. Kama sio la Mungu, kama Yesu alivyosema litaondoka.
Amen. Amen.
Alafu anasema kitu kingine,
Kuangamiza.
Kuangamiza.
angamiza. Hii ndio unaenda kuslay sasa. Kwenye kuangamiza ndio unatumia maneno. Vita vya Daudi na Goliati havikuanzia kwanza kwenye kupigana, vilianza kwenye nini?
Maneno.
Maneno.
Maneno yanaua. Unajua, nilikuwa nasoma juzi mstari wa Elia. Neno la Mungu linasema Jezebeli hakuonana na Elia. Alituma nini?
Ujumbe.
Ujumbe. Tangazo, tangazo, tangazo. Elia alikuwa yuko mji mwingine anakimbia kwenda Yezreeli. Hilo lilikuwa ni tangazo. Manake huyo kuna mtu ana uwezo wa kuangamiza kwa maneno. Sasa ndo tunaomba, tunafanya nini? Tunaangamiza. Alafu anasema ukimaliza hivyo vitu vyote ndo unatakiwa ufanye nini?
Kujenga na kupanda.
Kujenga.
Huwezi kupanda kitu chema kama hujabomoa kibaya. Huwezi kutengeneza konde jema kama hujatoa kibaya. Ndio maana Yesu anapowaambia wavunao, anawaambia yafungeni yale magugu.
Amen.
Matita, matita. Anaanza kwanza kutoa nini? Magugu. Kwa chochote ambacho hakifai kinapaswa kiondolewe kwanza, ndio chema kije. Lakini ukirudi kwenye Yeremia 4 mstari wa 3, Bwana anawaambiaje watu wake?
Maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu.
Ulimeni nini?
Udongo.
Udongo.
Ulimeni nini? Manake fanyeni maandalizi.
Udongo.
Muda wa kubarikiwa umefika. Muda wa vitu kupandwa umefika. Lakini kwenye maandalizi nini kinapaswa kitokee?
Wala msipande mbegu kati ya miiba.
Mkiona miiba msipande mbegu. Msifanye neno lolote mnapoona nini? Miiba.
Miiba.
Msifanye maamuzi yote, lazima kwanza mbomoe, lazima muharibu, lazima mteketeze. Hampi kazi nyingine huyu mtu. Kazi nyingine wewe ulitoa wapi? Tunakuja kuomba kwa sababu ndo kazi tuliyopewa. Yabesi akamlingana nani?
Bwana.
Bwana. Ulimwona Yabesi kaenda kushtaki kwa mjumbe, mamake kamuita nani?
Hapana.
Mama alivyonizaa akaniita. Wewe unahangaika na watu za nini za kuongea? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema alimlingana Bwana.
Amen.
Ifike mahali tusimamie kile Mungu anataka, kwa sababu tutakaposimamia neno la Mungu tutaona matokeo. Neno alilokupa ukilisimamia utauona mkono wa Bwana.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Naomba nisomee mstari wa mwisho. Nataka sasa tuongelee kitu kingine ambacho Mungu amekisema. Naomba nisomee Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao,
Yes.
mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka, akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pale.
Pakali mbali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hili kongamano Mungu ameagiza aina ya sadaka inaitwa sadaka ya imani.
Mm.
Sadaka ya imani ni aina ya sadaka ambayo Mungu atakwambia ufanye jambo kumuonesha imani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Mm.
Kwa hiyo Mungu pia ana tabia ya kufanya nini?
Mm. Kujaribu.
Anakujaribu akuone.
Mm.
Anataka akutambue unaweza kwenda mpaka wapi, unaweza kufanya nini, uwezo wako ukoje.
Mm.
Anamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Mm.
Akasema mchukue nani? Mwanao.
Mwanao.
Mwana wako wa nini?
Wa pekee.
Wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria. Kuna kitu unakipenda.
Mm.
Mungu anakutazama, akikwambia ukilete utakileta.
Mm.
Akikwambia umpelekee utampelekea. Kwa nini anafanya hivi? Umeomba lau kama ungenibarikia kweli kweli.
Kweli kweli.
Baraka yoyote inakuja na wewe kusacrifice.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka yote inakuja na wewe Mungu kutaka kukutazama nia ya ndani ya moyo wako. Mnaelewana? Utafika mpaka wapi? Utatulia?
Mm.
Utafanya alichokwambia ufanye? Au kwenye kuangalia utaangalia mambo mengine?
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema akamuelekeza aenda kwenye nchi. Ibrahimu kweli alfajiri akafanyaje?
Akaenda.
Akaondoka.
Mm.
Akamwambia Mungu, unasema hichi? Mimi wala sina tatizo.
Mm.
Maanake pia katika hili Mungu pia anaweza shetani anaweza akamjaribu mtu. Tunamuona yule nabii mzee na nabii kijana.
Mm.
Mungu anamwambia usifanyaje?
Usile.
Usile.
Mm.
Alo.
Mm.
Yeye ana jambo lake moyoni. Chunga moyo wako kuliko yote ufanyaje? Kwa sababu kilichoko kwenye moyo wako kitakuletea matatizo.
Uyachungayo. Mm.
Ibrahimu angekuwa amemweka mwanae moyoni asingempeleka.
Mm.
Kilikuwa ni kitu anakiona pale kwamba okay sawa nenda.
Mm.
Sawa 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 nenda tu nitamtoa, si ndio wewe ulinipa. Yule baba alikuwa na njaa, akafika kwa mfalme akapretend kama njaa ifanye nini?
Mm.
Haimuumi. Mungu akamwambia njaa itakujaribu. Hii njaa ulionayo hii itakujaribu.
Mm.
Kuna watu watajaribiwa kwa sababu ya chuki zao, kuna watu watajaribiwa kwa sababu ya wivu. Kuna watu si huyu nani huyu ambaye ametoka kuniambia hapa wivu ndio ulimjaribu.
Mm. Kaini.
Kaini.
Jamani. Mungu anisaidie kwenye huu mstari. Kilichomjaribu kilikuwa ni nini?
Wivu.
Wivu. Wivu, kuona mwingine kwa hastahili kupewa zile baraka, mimi ndo nastahili kupewa, alijuta.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Tena na Mungu anamtokea mjeuri.
Mm.
Kwani mimi ndo namtunza ndugu yangu? I don't care, sijui kumbe kamuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema akaondoka. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali.
Yake.
Alikuwa na siku tatu za mawazo. Mungu hakumwambia anamjaribu.
Mm.
Alikuwa na siku tatu mbaya sana. Mungu hakumwambia anamjaribu. Ulipojaribiwa ulifanya nini?
Mm.
Uliwaza nini? Uliongea nini? Ulifeli au ulifaulu mtihani?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini ulichofanya? Kwa sababu issue sio kutoa mwana wa pekee. Umpendaye utoe bila manungu.
Niko.
Wewe umesindikiza nini sadaka yako?
Mm.
Unataka kumuonesha Mungu nini? Muoneshe Mungu kwa vitendo. Lau ukinibarikia hichi ndo nitafanya.
Mm.
Ninakuamini katika hili nitafanya. Nitaibeba sadaka yangu utakayonielekeza.
Mm.
Nitafanya. Ukiniambia nitoe hichi nitafanya nini? Nitatoa. Kuna watu wanapewaga maelekezo na hawafanyi nini? Hawatoi. Sasa hebu nisomee mstari wa 22. Tunajua hapo saga lililoendelea hapo katikati. Mstari wa 22. No. Mwanzo 22 hiyo hiyo, mstari wa 16 mpaka wa 18.
Mm.
Amen. Neno la Mungu linasema, akasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
Ehe. Kwa kuwa
Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango wa adui zao.
Ehe.
Na katika uzao wa mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Kwa sababu ametii nini?
Sauti.
Kuna kitu alitii.
Mm.
Na alitii sauti yangu.
Mm.
Sio sauti ya nafsi, sio sauti ya shetani, sio sauti ya maneno yangu.
Mm.
Hiyo sauti ulioitii ni ya kwangu. Kwa hiyo unapotii kitu Mungu anachokuelekeza kutoa na kufanya, kuna vitu vinaambatana. Wote tutaomba, lakini anayeenda extra mile atapewa zaidi.
Amen. Amen.
Anasema nimeapa kwa nafsi yangu. Mungu akijapiza kwa nafsi, kuna mahali umemfikisha.
Amen.
Kwa nini Yesu anasema ombeni mnaowaudhi? Kwa sababu sio rahisi kumwombea anayekuudhi. Wabarikini wanaowalaani, kwa sababu sio rahisi. Mtu anayefanya hivyo anatolewa kwenye majority, anawekwa kwanza pembeni. Katika hilo ambalo Mungu amekwambia ufanye, katika maagizo ambayo Mungu atakupa kwenye sadaka, usimzuilie. Kwa sababu katika maombi unayoomba hakunaga mtu anayeomba bila kusindikiza na sadaka. Lakini sadaka inakuwaje ni njema kama unaitoa kwa moyo wa kufanya nini? Bila kulazimishwa na mtu. Kuna kitu kimoja ambacho wanangu mnacho na huwa nakishangaa na nakipenda. Kwa mfano tukawa tumekaa tunajadili. Tulikuwa tunajadili habari ya kongamano. Nikamwambia, hapa mmejiandaaje na kongamano? Dada akaanza. Mimi kwenye kongamano nawaza sadaka zangu. Kwa sababu kikawaida natoaga sadaka kiasi fulani na kiasi fulani. Lakini kwenye hili kongamano nataka nitoe sadaka ya aina fulani. Kongamano halijafika. Unanielewa? Kongamano halijaanza. Hata ajui, naweza nikasimama pale labda sina neno la Bwana, lakini kwenye moyo wake ana kitu kakipanga. Umepanga nini mbele za Mungu? Umepanga kumfanyia ibada kwa namna gani? Umepanga nini? Akaja Kristo akasema kitu chocho. Ukaja wewe ukasema kitu chocho. Tena ile akasema mimi lazima nipate yale maombi ya hekima na akili. Yani lazima kwa kweli nitoe fungu la 10 kwenye hela yote nitakayokuwa nayo. Mtu mpaka ana plan kutoa, sio kwa sababu tu anataka aonekane amefanya nini, ana kitu anajua kinazaliwa. Mungu akishakuona huko hivyo anasema nimeapa kwa nafsi yangu. Mungu hajawapiaga watu wengi. Kwa sababu watu wengi wafanyaje anachosema. Anasema nimeapa kwa nini? Asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili. Kuna neno watu waga wanaambiwa wakilitenda, Mungu anaanza ukunizuilia nani?
Mwanao.
Ukunizuilia nani? Alafu sio tu mwanao, mwanao gani?
Wa pekee.
Wa pekee. Kuna watu ambao huna hela kabisa, Mungu atakwambia usinizuilie hii. Kuna watu ambao una kitu hicho hicho, Mungu atakwambia kibebe hicho hicho, nenda nacho. Kwa nini anasema katika kukubariki
nitakubariki
na katika kuzidisha
nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Ghafla Melebi, sio tu wewe unayebarikiwa, na watoto wako wanaingia kwenye line. Alafu mitoto haielewi. Sasa tu kuna namna mtuma, yani Mungu tu amesababisha azaliwe kwenye familia bora. Yani tu yani sielewi, sio uelewi. Kuna aliyelipa gharama, uelewi nini? Unapoona kitu chochote kizuri, kuna aliyekilipia nini? Gharama. Unapoona chochote kinachopendeza, kuna aliyekilipia nini? Gharama. Sasa wewe lipa gharama kwa ajili ya mzaliwa wenu wa kwanza, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya uzao wako. Haya maisha ni mabaya sana. Kwa sababu kesho mimi naweza nikafa, lakini Mungu atatazama kitu nilichofanya nikiwa hai, anakaa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Atatazama watoto wenu, atasema nilitembea na mama yake. Yule mtu anashangaa usiku anaona kisura asichokijua cha Melebi kinamtokea. Kinamtokea. Kitoto hapo kishavuta labda shisha, kimedata kijukusa cha saba, akikujui wewe. Unaelewa? Anashangaa kuna hili limama linanitokea, alafu linanitokea limevaa migoldi. Hili limevaa muwigi. Baba, huyu ni nani? Babake anamwambia rudi kulala. Umuulize Mungu. Unasikia anachosema? Umuulize Mungu, mimi sijui. Hapo katikati hapa vilipita vizazi viovu, vizazi viovu, afu Mungu akainua mtu. Unaelewa? Yule mtu aliyeinuliwa anajenga madhabahu iliyobomoka. Kwa hiyo mtoto anarudi anaona tena, anamuona tena anatokezea mtu. Baadaye anamwambia Mungu yule nani? Anamwambia mimi ni Mungu wa bibi yako. Anaitwa nani? Melebi. Sio Melebi, anaitamka kilugha. Anaitwa Melebi. Akasema Melebi? Ehe. Bibi yako alitembea kwenye njia zangu. Unasikia? Ndio Mungu anavyosemaga. Ndio maana ogopa watu walio na agano usilolijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wana maneno yalisemwa na bibi zao wa miaka 1000 iliyopita. Maneno huwa yanabaki. Neno la Mungu linasema, Yoshua akasema ya kwamba atakayejenga ukuta wa Yeriko atafiliwa na mzaliwa wake wangapi wa kwanza. Miaka 1000 baadaye, 1000 lile neno liko pale juu. Wewe unafikiri neno limefanya nini? Lipo pale. Miaka 1000 baadaye anaenda mtu kujenga ule ukuta, anafiliwa na mzaliwa wake wa kwanza, halafu anaweka milango kwa kufiliwa na mzaliwa wake wangapi? Wa mwisho. Neno lilibaki linadunda hivi. Sadaka unayoitoa, vitu unavyofanya kwenye kingdom, namna unavyofurahisha moyo wa Mungu, uzao wako Mungu atauacha. Anamwambia nilitembea na bibi yako. Anabaki anashangaa. Mtoto kuamka asubuhi inabidi aulizie, Melebi ni nani? Kuna bibi yako mmoja hivi mfupi.
Ila mama, mimi nina ufupi.
Tulikuwa tunasikia habari zake.
Huo ufupi sitaki. Kwa nini usiseme bibi yako mrembo?
Ndio naendelea. Ndio maana nimesema ulichokiwa mvaa migodi.
Alafu mimi sio mfupi, mimi Na kimo sawa sawa cha kuwa sawa.
Basi yule bibi yako mwenye kimo cha kutosha. Au hilo nalo sio zuri?
Mrembo, tetemesha jiji.
Sawa. Yule bibi yako mrembo, alafu
Mele wa ukweli.
yule bibi yako yule tetemesha jiji alining'olea vitu. Mungu anaanza kumwambia alibomoa madhabahu za giza, alisimama kwenye haki, nilimpa neno. Mungu anataja neno alilompa. Mtoto haelewi. Sasa hapa mimi pastor nifanye kitu gani? Anamwambia hicho unachobarikiwa unabarikiwa kwa sababu aliwaingiza. Sadaka yako ingiza viuno vyako. Sadaka yako ingiza watoto wako.
Amen.
Hata wakipotea wapigwe mifimbo warudi. Mungu anamwambia katika kukubariki, awe I shall bless you.
Amen.
Nitakubariki kwa sababu kuna kitu ulinifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema na uzao wako utamiliki mlango wa nini?
Wa adui.
Automatically, sio atamiliki kupiga adui mlango. Achana na mtu anayesimama mlangoni wewe. Yeye ndo anaruhusu hichi kinaingia, hichi kinatoka. Yeye ndo anaruhusu nani anakuja, nani hajashangazwi na jambo linalotokea mlangoni, kwa sababu kakaa mlangoni analijua. Hivi Mele, wewe useme usimame pale au Krista, kinachoingia si unakiona? Kinachotoka si unakiona? Sasa Mungu anasema unapomtolea kitu cha pekee unasimama kwenye upande wa adui. Mlango wa adui zako. Maanake hata usiku adui akifikia umelala aje apande gugu anakukuta mlangoni, anambia vipi? Usiku usiku vipi?
Rudi bwana.
Rudi bwana. Toka kule. Wewe huku unashangaa kuna ndoto ilikuwa inakuja, unajiona unaenda kuingia kwenye jeneza, mara ghafla shop, jeneza nini? Alipo. Wewe ulikuwa unajiona kama unaenda kwenda kubakwa, ghafla kwenye kichaka unashangaa kichaka kimewaka moto. Nini kimetokea? Kuna mtu mlangoni. Au mtoto mwingine anasema mimi sielewi, ghafla tu nashangaa nilikuwa nife lakini sijafanya nini?
Sijafa.
Usife, seme azifu ni mchezo uliojitengeneza. Bibi yako alipita hapo. Babu yako alipita hapo. Kati ya sentensi ambayo dada wewe unapenda kuisema ni kwamba mwanangu anataka, hataki. Hakuna ambaye hatamtumikia Mungu.
Hakuna.
Hakuna. Hayo maneno yanakaa juu. Mwaka wa kwanza, wa pili, mtoto anakuwa, anaenda anashangaa akiwa benki anafuatiliwa na Mungu. Akienda disco Mungu anamfuatilia. Mara Mungu anamwambia usinywe hicho kinywaji kina sumu. Yaani yupo tu pale, yani yupo tu pale. Mzee Yakobo walidhaniwa akimtupa Yusufu, Yusufu atapotea. Mzee Yakobo alikuwa na agano. Agano lilimfuatilia mwanae hadi alipotaka kwenda kufanya uzinzi ulishindikana, alimfuatilia. Yeye huko anajua mwanae kashakufa. No. Sadaka unayoitoa, sadaka ya imani, ni kumwambia Mungu nimekuamini wewe, nimekuchagua wewe, watoto wangu wachukue wewe, vitu vyangu vichukue wewe, katika mambo yote manne niliyokuomba na kuamini nani? Wewe. Siku ya pili ndio sadaka ya maelekezo nini binafsi. Wewe unampenda Mungu kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Anamalizia anasema na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Huyo hatakuwa mtu mdogo.
Amen.
Hata kama sasa hivi unaona mwanzo wake ni nini? Ni mdogo. Alafu anasema kwa sababu umetii sauti yangu. Shughuli iko kwenye kufanya nini?
Kutii.
Kwa sababu kutii lazima usiwe na emotions. Kutii lazima ujue unayotii ni sauti yake kweli, alikwambia kweli. Kwa sababu waga tunasikia wasichana wakisema nikaota amenioa. Tulikuwa tunaongea na mbele hapa siku kwenye kipindi cha uhusiano na nyinyi wanangu mlikuwepo. Unaambia mtoto si yenyewe kuota tuliota, lakini Bwana hajatuoa. Tena unamuona kabisa kaoa mwanamke nini? Ulitii sauti ya nani? Kwa sababu sauti unayoitii itatuonesha matokeo ulichotii.
Amen.
Eva alipotii kula tunda hadi leo Edeni hatuijui. Tuko nje ya Edeni tunahangaika na maisha, hatuelewi. Sasa wewe kwa nini uko unaongea na nyoka? Yaani kila mtu ana swali la kumuuliza Eva akifika mbinguni. Sasa wewe mpumbavu, wewe ulikuwa wakati anapewa maagizo. Kwa nini ulitii ile sauti? Oh, mimi nilijua ni kawaida. Nataka tumwambie Mungu nini usiku wa leo. Kila pando lililopandwa, tukiwa tunaoga, tukiwa tunatembea, tukiwa tumelala, tukiwa macho, tukiwa tunajua, tukiwa tufanye nini?
Hatujui.
Ling'olewe. Kwa nini tunafanya hivyo?
Amen.
Kwa sababu Mungu ametupa agizo kwenye huduma hii. Angalia, nimekuweka kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuvunja. Ni agizo tunalo. Na nyinyi mnajua hata pembeni huko Mungu anawaambiaga hivyo hivyo, bomoa, chinja, haribu, vuruga. Ndio agizo tulilopewa. Na ndio maana huzuni zetu lazima ziondoke, kwa sababu tutazibomoa kwa moto, tutaziharibu kwa moto. Yaani hakuna namna zita escape. Hilo pando lazima liondoke. Usiku wa leo una kitu gani ambacho ni pando? Una ugonjwa gani ambao ni pando? Una tabia gani ambayo ni pando?
Amen.
Una unabii gani ambao ni pando?
Ambao umenyamaza unasubiri wakati. Una kitu gani ambacho kinakupa jakamoyo kwenye moyo ambacho ni pando? Hatutakaa tukakiongelea, tutaomba kinyume na hicho kitu.
Amen.
Na utashangaa kunapokucha asubuhi, hata kabla hujaja kwenye kongamano, Mungu ameshakubariki. Kwa hiyo mahali popote ulipo, nataka unyanyue mkono, halafu tutamkaribisha dada Milebi, atatuongoza kwenye hayo maombi, na sisi wengine wote hapa tutafanya nini?
Amen.
Tutaomba.
Tutaomba. Amen.
Karibu dada.
Amen. Kama ambavyo mama ametuelekeza, amefundisha kwa urefu zaidi. Kikubwa kwenye hili kongamano tunaenda kubarikiwa, tunaenda kutanuliwa hema zetu, ozi zetu.
Amen. Amen.
Ikubarikiwa ni kwenye kila eneo ambalo mtu anataka kubarikiwa, kwenye
Yes.
Amen.
maisha, kwenye kazi, kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye serikali, kwenye uongozi.
Yes. Yes. Yes.
Hizo ni baraka. Kwenye kutanuliwa hema yako ni kwenye kila eneo.
Yes.
Unataka akili zako zitanuke, maisha yako yatanuke, hekima
Yes. Amen.
Amen.
itanuke,
Amen.
Amen.
Randa bakatai.
yani jambo yote, kila kitu, kila mtu anahitaji kuna kitu kibariki. Kwa hiyo ili tunavyoenda kuomba sawa sawa na mama alivyotuongoza leo.
Yes.
Kwa hiyo kila mtu ataenda kuomba na sisi tutaomba.
Yes.
Mungu atubariki, Mungu atusaidie.
Amen. Yes.
Lakini zaidi ya yote, mama mtumishi wa Mungu ameelekeza, ukiwa na moyo mbaya, ukiwa na ila ndani yako, utakuwa kama Kaini.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Dhambi itasogea hadi mlangoni.
Dhambi itasogea. Na kama unakuja baada ya kufanya haya maombi, muamini Mungu.
Yes.
Hata kama amepanda mbegu njema na unaona magugu kwenye kongamano, magugu yatang'olewa kwa sababu malaika watakuwepo.
Magugu atayang'oa magugu. Amen. Yes.
Cha kufanya wewe ni kuangalia.
Yes.
Umewekwa kwa ajili ya kung'oa, tumewekwa kwa ajili ya kubomoa, tumewekwa kwa ajili ya kuharibu, tumewekwa kwa ajili ya kuteketeza.
Yes. Amen. Rabashakataya.
Kwa hiyo kazi zote za mbaya zitateketea.
Zadobranga. Yes, za giza zitateketea.
Kwa hiyo kila uharibifu wa shetani, wewe usiwe na shaka, wewe utaondolewa.
Yes, utaondolewa. Yes.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya neno zuri ambalo umetupa siku ya leo tukiwa tunajiandaa na kwenye kongamano.
Rapashakataya. Yes, Lord. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yakabaya. Ndiyo Bwana. Zekebaya.
Mungu tunakushukuru, maana tunajua kila pando, kila pando leo hii linang'olewa kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye familia, kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwa watoto wetu, kwa wajukuu zetu, vinang'olewa katika jina la Yesu.
Ratamande. Yekebahaya. Yes. Kila pando, kila pando leo hii linang'olewa kwenye maisha yetu. Yes, Lord. Yes, Lord. Rakabaya. Yesataya. Yendarama. Redebaya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yandakabadaya oriamasakata oriamandakaba, tunang'oa kwa damu ya Yesu, tunang'oa kwa damu ya Yesu kila kataya oriamanda osiakataya oriamandakata yekoriamande, tunakemea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yekebahaya. Omba, omba, omba. Kila pando unalolijua, usilolijua. Yes. Lililo wazi, lililofichwa, lililo sirini. Radababa. Kemea, kemea, kemea. Ondoa, ondoa, haribu, teketeza, teka nyara, teka nyara.
Rakataya, tunaharibu, tunavunja kwenye levo ya familia, kwenye levo ya uongozi, kwenye levo za kazi, kwenye biashara, kwa watoto wetu, kwenye afya, kwenye huduma.
Yadabababa, yadabababa, yesekaya. Kila mahali, kila mahali. Yes. Yadababa, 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 yadababa.
Yakaramande zekotayamande okoriamande yakaparamande.
Vunja, bomoa, bomoa.
Baba, tunakushukuru, asante Bwana, maana shoka liko tayari ili kuvunja, ili kung'oa, ili kukata, ili kuangamiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hey, liko shinani, liko shinani. Yes, yes. Yadababa, zegedebe, radababa.
Yakaramande yekoriamande, tunaomba kwa damu ya Yesu, tunang'oa kwenye levo ya familia, tunang'oa kwenye levo za ukoo, tunang'oa kwenye fikra zetu, kwenye mawazo yekoriamande yekoriamande, kila hekima mbaya, kila elimu inayompinga Kristo inang'olewa, inang'olewa, inang'olewa.
Yes, omba. Ng'oa kwenye familia, ng'oa kwenye familia, bomoa. Yes. Yadababa, kwenye fikra, kwenye fikra, mawazo, hekima za kibinadamu, mandoto, unabii, kila pando la adui, hekima mbaya. Yes, ipate kumtii, ipate kumtii.
Kila mawazo yasiyomtii Kristo yanatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yadababa, yadababa, kilichojiinua. Yes, yes. Yadababa, yadababa.
Fikra mbaya, fikra mbaya, anguka leo, anguka leo, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto.
Yes, yes. Anguka, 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 anguka.
Kila mawazo mabaya kwenye mioyo yetu, kila kumbukumbu mbaya zitoke kwenye levo ya ukoo, kwenye levo ya familia, kwenye levo ya ukoo, kwenye levo ya miji, kwenye levo ya jiji, yekoromande, kila mitego iliyotegwa inateguliwa kwa damu ya Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila mitego iliyotegwa na shetani, yes, ili iwe kama pando, tunaing'oa, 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 tunaing'oa kila mitego, kila mitego, kila mashimo yaliyotengenezwa, kila maneno yaliyotengenezwa, kila mapando, yes, iliyofunguliwa, yes, aradabaya, arakabaya, tunang'oa, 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 tunang'oa kila adui aliyeingia.
Tunang'oa mitego yote, tunang'oa mitego yote, tunateketeza kwa moto ulao, tunateketeza kwa moto ulao. Yekoriamande, kila milango iliyofunguliwa ambayo ni ya kipepo inafungwa leo, inafungwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yekoramande, kila adui aliyeingia ndani anatoka kwa damu ya Yesu, anatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, tukiwa tumelala, tukiwa macho, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunang'oa, tunang'oa kila Marafiki walio maadui wa siri, kila marafiki walio maadui wa siri, toka sasa hivi, toka sasa hivi kwenye maisha, kwenye huduma, kwenye mahusiano, kwenye maisha, kwenye maagano, tunawaondoa kwa jina la Yesu.
Yekoriamanda kabade okoriamasakataya oriamasaka Oriamande, Oriabosaka, tunawaondoa, tunawaondoa, tunawaondoa kwenye familia zetu, tunawaondoa kwenye maisha yetu, tunawaondoa kwenye huduma yetu, tunawaondoa kwenye mahusiano yetu, tunawaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila pando, kila pando, hauta survive, hauta survive.
Rakamanda yako yakaramande, okoriamande, yakoriamande, okoriamande, okoriamande, katika jina Yesu.
Kila pando yada baba, yada baba, kila tabia ambazo zimekuja kama pando, kama pando, kwa jina la Yesu tunaziondoa.
Yakata sokoriamande, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila tabia, kila tabia ambazo ni pando, teketea, teketea, teketea.
Kila tabia, kila tabia ambazo ni pando, teketea, teketea, teketea. Kila maamuzi ya kula matapishi, teketea, teketea.
Kila maamuzi ya kula matapishi, teketea, teketea.
Kila maamuzi ya kukasirika, kuwa na chuki, roho ya ukiwa na utengano, uko kama pando, teketea.
Kila maamuzi ya kukasirika, kuwa na chuki, roho ya ukiwa na utengano, uko kama pando, teketea.
Kila uchawi uliokuja tukiwa tumelala, tukiwa macho, ukatengeneza fikra ikazaa ngome, teketea, bomoka kwa damu ya Yesu, bomoka kwa damu ya Yesu, bomoka kwa damu ya Yesu.
Kila uchawi uliokuja tukiwa tumelala, tukiwa macho, ukatengeneza fikra, ikazaa ngome, teketea, bomoka kwa damu ya Yesu, bomoka kwa damu ya Yesu, bomoka kwa damu ya Yesu.
Kila nyakati mlizoziweka ili tupite tubomolewe, tunazibomoa, tunazibomoa, tunazibomoa.
Kila nyakati mlizoziweka ili tupite, tubomolewe, tunazibomoa, tunazibomoa, tunazibomoa.
Kila maneno ya manuizi mliyoyasema, alafu mkaondoka, mkasubiri muda ufike ili yatokee, tunayafuta, tunayafuta, tunayafuta.
Kila maneno ya manuizo mliyoyasema, halafu mkaondoka, mkasubiri muda ufike ili atokee, tunayafuta, tunayafuta, tunayafuta.
Kila ambacho hakiko sawa, tulichokiona ambacho hatujakiona, tunachokijua ambacho hatukijui, kilichopo sasa na kinachokuja, kilichorudi na kilichoondoka.
Kila ambacho hakiko sawa, tulichokiona, ambacho hatujakiona, tunachokijua, ambacho hatukijui, kilichopo sasa na kinachokuja, kilichorudi na kilichoondoka.
Baba, ukasema, angalia, nimekuweka juu ya mataifa, nami nakubali ya kwamba umeniweka.
Baba, ukasema, angalia, nimekuweka juu ya mataifa, nami nakubali ya kwamba umeniweka.
Sasa nabomoa, sasa navuruga, sasa naharibu, sasa nabomoa, sasa navuruga, sasa naharibu.
Sasa nabomoa, sasa navuruga, sasa naharibu, sasa nabomoa, sasa navuruga, sasa naharibu.
Kila huzuni inayonizuia baraka zangu, inayonizuia mambo yangu, kila magugu ambayo nikiyatazama yananiambia ning'oe kabla ya muda, ninasema hivi, wale wavunao sasa watayavuna, sasa watayavuna, sasa watayavuna katika jina la Yesu.
Kila huzuni inayonizuia baraka zangu, inayonizuia mambo yangu, kila magugu ambayo nikiyatazama yananiambia ning'oe kabla ya muda, ninasema hivi, wale wavunao sasa watayavuna, sasa watayavuna, sasa watayavuna katika jina la Yesu.
Kila mapando yaliyowekwa kwenye njia yangu, nikosee njiani, niharibu njiani, nasema nayaondoa, nasema nayaondoa.
Kila mapando yaliyowekwa kwenye njia yangu, nikosee njiani, niharibu njiani, nasema nayaondoa, nasema nayaondoa.
Sitaishia njiani, sitafia njiani, sitakimbia, sitaogopa.
Sitaishia njiani, sitafia njiani, sitakimbia, sitaogopa.
Kila pando lililopandwa na Yezebeli litanyamaza, litanyamaza, litanyamaza.
Kila pando lililopandwa na Yezebeli litanyamaza, litanyamaza, litanyamaza.
Kila uchungu uliozaliwa kwa sababu ya huzuni ya moyo, ninaing'oa, ninaing'oa.
Kila uchungu uliozaliwa kwa sababu ya huzuni ya moyo, ninaing'oa, ninaing'oa.
Neno lako linasema baada ya kubomoa sasa tupande.
Neno lako linasema baada ya kubomoa sasa tupande.
Napanda furaha, napanda upendo, napanda mshikamano, napanda kuona sawasawa, napanda kwenda mbele.
Napanda furaha, napanda upendo, napanda mshikamano, napanda kuona sawasawa, napanda kwenda mbele.
Uzao wangu utakaa ndani yako, nitakaa kwenye mlango wa adui zangu.
Uzao wangu utakaa ndani yangu, nitakaa kwenye mlango wa adui zangu.
Watoto wangu hawatakuwa wa ajabu, wazazi wangu hawatakuwa wa ajabu.
Watoto wangu hawatakuwa wa ajabu, wazazi wangu hawatakuwa wa ajabu.
Mungu atakaponipa nafasi yoyote sitaipoteza, sitaiharibu kwa sababu ya moyo wangu.
Mungu atakaponipa nafasi yoyote, sitaipoteza, sitaiharibu kwa sababu ya moyo wangu.
Moyo wangu, sikia neno la Bwana, tulia ndani yake.
Ee moyo wangu, sikia neno la Bwana, tulia ndani yake.
Chuki haitakuwa ndani yako, wivu hautakuwa ndani yako, maneno mabaya hayatakuwa ndani yako.
Chuki haitakuwa ndani yako, wivu hautakuwa ndani yako, maneno mabaya yatakuwa ndani yako.
Kila aina ya silaha za kipepo ambazo ninaletewa ziniharibu moyo, ninazikataa, ninazikataa.
Kila aina ya silaha za kipepo ambazo ninaletewa ziniharibu moyo, ninazikataa, ninazikataa.
Kila aina ya vikao vilivyoweka kunifanyia maamuzi, tumia silaha fulani, fanya kwa namna fulani, na sio makusudi yako, ninazikataa.
Kila aina ya vikao vilivyowekwa kunifanyia maamuzi, tumia silaha fulani, fanya kwa namna fulani, na sio makusudi yako, ninazikataa.
Ninautangazia moyo wangu, lile jiwe alilotumia Daudi ndio jiwe nitakalotumia mimi katika ibada hii.
Ninautangazia moyo wangu, lile jiwe alilotumia Daudi ndio jiwe nitakalotumia mimi katika ibada hii.
Baba, nioneshe silaha, Baba, nioneshe silaha, nami nitaipokea silaha, nitaiamini silaha, nitatembea kwenye silaha.
Baba, nionyeshe silaha, Baba, nionyeshe silaha, nami nitaipokea silaha, nitaiamini silaha, nitatembea kwenye silaha mahali popote ambapo nilichangia kulipanda pando ambalo sio la kwako, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unielekeze kwa namna unayoona,
Mahali popote ambapo nilichangia kulipanda pando ambalo sio la kwako, naomba unisamee, naomba unirehemu, naomba unielekeze kwa namna unayoona, nitaelewa, Na sitarudia tena. Neno lako linasema Yabesi alipokulingana, Baba ulimsikia, Baba ulimjibu. Nami usiku wa leo ninapoomba maombi haya na kwenye kongamano zima, Baba unisikie, Baba unisikie, tazama moyo wangu, unisikie, usiniache, usinisahau, ninajiweka kwako, nitengeneze, nieleweshe, nipe kukuelewa ili unijibu yale ninayokuomba. Usiku wa leo sema na mimi kwa habari ya maelekezo unayotaka kunipa. Baba nitasikia, Baba nitafanya, iwe ni kwenye sadaka, iwe ni kwenye marekebisho, iwe ni kwenye utakaso, iwe ni kwenye eneo lolote, sema na mimi. Na sio tu usiku wa leo, kesho kwenye ibada sema na mimi. Unapohudumia wengine, nihudumie na mimi kwenye hili kongamano. Ondoa huzuni yangu, ondoa masumbufu yangu. Nimejua ni wewe uliyenipa kusimama. Nisaidie Bwana, nitetee Bwana, niongoze Bwana, chini ya mafuta ya madhabahu hii nikuone wewe na mkono wako. Chochote e Bwana kisinipinge ninapokuja mbele zako, unirehemu, unisaidie kwa jina la Yesu, amen. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa. Sasa kabla hatujaendelea, nataka tuchukue nafasi hii kuwaombea wale wote ambao wanataka kuokoka, na kama kuna namna ambavyo maisha yako yalikuwa hajakaa sawa, kuna times ambavyo tunamchukia Mungu kwa sababu ulikuwa unapita kwenye nyakati ngumu. Kwa hiyo nataka tuchukue nafasi hii kumwambia Mungu, naomba unisamee, naomba unitengeneze, naomba unirekebishe. Kuna mahali inawezekana nilikosea na sikuwa najua kama nimefanya nini, ukachukia, kwa sababu kila unachokifanya kina matokeo. Ukikosana na Mungu, shetani atakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka utakapoenda kusema sala hii, basi na wewe utaifuata. Kama unaokoka mara ya kwanza, dada Milebi atatutajia namba baadaye, lakini kama unaokoka mara ya kwanza, Mungu akupe nafasi ya kuokoka, lakini kama unatengeneza mahusiano yako na Mungu, pia Mungu akupe nafasi. Naomba tutafuata maneno yote haya kwa pamoja, wewe ambaye unatengeneza, lakini wewe pia ambaye unataka kuokoka. Sema na mimi: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Bwana Yesu, Asante kwa kunipenda.
Asante kwa kubadilisha matokeo yangu.
Asante kwa kubadilisha matokeo yangu.
Usiku wa leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Usiku wa leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa, jambo lolote ambalo lilikuwa linanirudisha nyuma lisinirudishe tena.
Kuanzia sasa, jambo lolote ambalo lilikuwa linanirudisha Lisinirudishe tena.
Nikae na wewe, nikusikie wewe, nikupende wewe.
Nikae na wewe. Nikusikie wewe.
Kwa jina la Yesu, Amen.
Nikupende wewe. Kwa jina la Yesu.
Amen. Basi kama umeokoka, muda wa sadaka dada Milebi atakutajia, lakini pia nataka usiku wa leo tumpe Mungu sadaka ya shukrani.
Amen.
Tumwambie Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu umebadilisha matokeo yetu. Kuna watu ambao magonjwa yameng'olewa. Kuna watu ambao mashetani amefanya nini, ameng'olewa. Wakati tunamaliza session tunaingia kwenye maombi, dada alikuwa anasema pando lolote lisilo la Mungu halitabaki. Usiku wa leo kuna vitu vitateketezwa kwa moto kabisa.
Amen.
Utaviona vikiwa vinafanya nini, vinateketezwa. Yaani pale shetani hata kama alikuwa amekutegea mtego akaondoka. Tumejifunza kwenye neno, ule mtego utafanya nini? Utateketea.
Amen.
Kwa hiyo muda huu nataka tumwambie Yesu asante kwa ajili ya sadaka ambazo atatupa neema ya kuzitoa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa siku ya leo, na asante kwa ajili ya hichi kitu kizuri Mungu ambacho umekifanya. Mungu tunakushukuru, tukikushukuru tena kwa ajili ya sadaka ambazo utatupa mikononi mwetu kwa ajili ya kukutolea kama shukrani. Na tunatoa kama shukrani kwa sababu tunajua kuna kitu ambacho kimeng'oka. Tunajua kuna kitu ambacho umerekebisha. Nasi tunakushukuru tukikurudishia wewe sifa, heshima pamoja na utukufu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen. Basi utatoa sadaka yako kwenye namba 0717 047 na 067, 0717 047 067.
Karibu dada.
Na wewe ambaye umeokoka utatuma jina lako kwenye namba 0716 05 22 02, 0716 05 22 02, au hii namba ya sadaka 0717 047 067, na tutaona jina lako. Lakini kikubwa pia, kama umeokoka ni mara yako ya kwanza, au kama umerudi nyuma, Tengeneza tena, usiache kufuatilia maombi, usiache kama uko Dar es Salaam kuja kwenye ibada.
Amen.
Unapoendelea kukaa ndani ya hema ya Mungu unajifunza vingi. Kwa hiyo kidogo kidogo utakuta makosa na dhambi na kurudi nyuma
Vinaondoka.
Mm.
vinaondoka. Basi kabla sijamruhusu mama aende, ngoja arudi tena akusisitizie, kwa sababu kongamano ni kesho.
Ni kesho.
Kuanzia saa 6 asubuhi na milango yetu itakuwa wazi kuanzia saa 12.
Yes. Yes.
Wahi, kaa kwenye siti yako, weka vitu vyako sawa, na tukukumbushe ni kongamano la maombi. Kwa hiyo beba watu wako, beba familia yako.
Yes.
Ni raha kama familia nzima itakuja kuomba.
Yes.
Unajua mtu unaweza usielewe. Kila siku tulikuwa tuna kawaida ya kuomba, lakini hatujawahi kufanya kongamano la maombi. Kwa hiyo Mungu atakaa kutuangalia tunakuomba.
Yes.
Tunapoomba tunazungumza na Mungu. Kuna vitu tunaviamuru, kuna vitu tunavisema, kuna vitu tunavitaka, kuna vitu tunaviumba. Kwa kongamano hili litazaa vitu vingi, lakini kikubwa sana tutafunguliwa. Kuna vitu tunaumba. Kwa hiyo karibu kwenye ibada. Kuomba ni raha.
Yes.
Utajifunza kujisimamia, utajifunza kuelewa, utajifunza kusamehe. Lakini kikubwa na cha msingi, Mungu atasema na wewe.
Yes.
Iwe unaweza kumwelewa usimuelewe, Mungu atasema kwa nafasi yako, kwa sababu mtu anapoomba basi yupo Mungu anayejibu.
Atasema. Yes. Anayejibu.
Yaani hiyo ni desturi ya Mungu na hiyo ni kanuni ya Mungu.
Yes.
Yeyote anayeomba. Ndio maana ukisoma Biblia, aliomba kajibu, aliomba kajibu, aliomba kawaelekeza.
Yes. Yes.
Kwa hiyo karibu sana, Mungu akubariki. Tutafurahi kuona. Nimkaribishe mama, alafu pia usiondoke, nitamkaribisha dada Mariam na dada Krista nao waweze kukuaga.
Yes.
Mama karibu.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Amen.
Na neno la Mungu linasema Yakobo akaenda mahali akiwa hajui pale mahali ni poto, ni mlango. Tunapoomba mlango unakuwa nini? Wazi. Tunapoomba poto inakuwa nini? Wazi. Na kujibiwa hakuanzii kwenye maombi. Utaona neno litakalopita linapita linatengeneza mlango wewe kupokea kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutaanza kujibiwa muda mimi ninaopanda. Utaanza kujibiwa muda unaotoka nyumbani kwenu kesho asubuhi. Yaani inapofika leo saa 6 usiku, kila aina ya malaika hadi tuliojifunza leo, malaika wavunao watakuwepo.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, Yakobo akasema nikashangaa kwa sababu aliona ngazi. Malaika akiwa anapanda na kufanya nini?
Na kushuka.
Na kushuka. Neno la Mungu linasema kuna aina ya malaika ambao wanakusanya maombi na machozi ya watakatifu, wanayatia uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya siku ya kwenda mbele za Mungu ambayo imeandaliwa ni kesho.
Amen.
Kuanzia leo usiku ikifika saa 6, yani tarehe 31 imefanya nini? Imefika. Njoo kwenye ibada. Njoo na vitu vyote. Njoo kuomba. Hatujaja pale kwa ajili ya wanja. Njoo kuomba. Ukifika tu pale anza kufanya nini? Kuomba. Dada Melody amesema wanafungua milango kuanzia saa ngapi? Saa 12 asubuhi. Njoo, kongamano linaanza saa 5. Tutakuwa na session ya kwanza. Kumbuka tumekwambia hatujawahi kufanya kongamano la nini? La maombi. Huwa tunaomba. Upako unaokuwepo kwenye kongamano, wewe ambaye huwezi kuomba muda mrefu njoo. Wewe ambaye una changamoto njoo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na wakati mzuri mbele za Bwana. Tutakuwa na nyakati nzuri za kuburudishwa mbele za Bwana. Mungu ataondoa huzuni zetu. Kuna vitabu kesho anavifunga. Na kuna vitabu anafanya nini? Anavifungua. Amesema Mungu atakuelekeza kwa namna yako. Mtu mwingine, mimi sijawahi kusikia Mungu, kesho utasikia Mungu.
Amen.
Mimi sijawahi kufuata maelekezo, Mungu atakupa.
Amen.
Wengine utasikia kwenye neno, wengine dada Melebi akipanda, wengine muda wa shuhuda, wengine muda ule wa neno. Kwa hiyo pata nafasi, kaa uweponi mwake. Mungu anatupenda, anatujali, ndio maana anatuita kuomba.
Amen.
Mungu akubariki sana na nitakuona kesho.
Amen. Dada Krista karibu.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa na kwa namna ambavyo amesema na sisi.
Yes.
Napenda kukukaribisha wewe ambaye unatusikiliza, usipange kukosa. Fika kwenye madhabahu,
Yes.
Amen.
fika mapema, jiandae, andaa moyo wako, maana maandalio ya moyo ni ya kwetu, lakini jawabu la ulimi linatoka
Amen. Amen. Amen.
Linatoka kwa Bwana.
kwa Mungu. Kwa hiyo jiandae kuja kupokea, jiandae, huzuni itakatwa kesho.
Amen.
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 Dada Mariam karibu.
Amen. Na mimi napenda kuwakaribisha sana, msipange kukosa, lakini pia jiandae. Wamama, vaa nguo itakayokuwezesha kuomba sawa
Kabisa,
Amen.
sawa, kwa maana kesho tunakuja kumaliza huzuni zetu zote, na changamoto yoyote uliokuwa nayo ibebe, njoo nayo madhabahuni.
kabisa. Isiwe kikwazo.
Usisahau picha, usisahau kielelezo chako chochote cha huzuni. Karibu sana, nitafurahi kukuona.
Amen.
Amen. Kama dada Mariam alivyosema, kwenye kuomba waga kuna kujazwa pia na Roho Mtakatifu.
Yes.
Kwa hiyo wewe ambaye hujapata ujazo, kuna kuuishwa.
Alafu samani Mary, ulivyosema hivyo kuna kitu nimewaza. Achana na huzuni wewe.
We
Huzuni ina tabia mbaya.
alafu mara zote huzuni sio tu ina tabia za huzuni, ina uchungu.
Hey. Ina uchungu, ndo nachotaka kusema.
Uchungu, ehe.
Utakufanya ufanye matendo ya nini? Ya ajabu.
Maajabu.
Alafu Alafu kuna vitu vingine wewe hujui kama kilikupaga nini huzuni, kinaibuka muda ule kwa sababu ndio kinatakiwa king'olewe.
Huzuni.
Uking'oa kitu si unajua kuna maumivu. Sasa vaa vya adabu. Endelea dada Mungu.
Kwa hiyo baada ya hapo, kwa sababu huzuni iking'olewa kama mama anavyosema, mashaka yaking'olewa, maanake watu wengine mtaambiwa samehe kwenye maombi, wengine mtaambiwa achilia, pale ndio utakapolia.
Kwenye maombi. Sitaki.
Kwa hiyo vilio vitakuwepo, wale ambao mnataka kilio cha Ana, utajikuta unalia hapo hapo, lakini ile huzuni ikiondoka mara zote Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu ndo anakaa pale.
Nilimwambia kusikia. Jitahidi ukilia usitaje jina la ex wako.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta unacheka, unaweza ukajikuta unajazwa nguvu, unanena kwa lugha, kwa sababu Mungu muda ule anakuwa faraja yako.
Yes. Anakuponya pale. Exactly. Yes. Yes.
Kwa hiyo maombi anamleta Mungu sana.
Amen. Kwa upana.
Unaweza ukaomba ukalia ukalia, Mungu akakusaidia pale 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 pale, akakujaza ukaanza kushangaa ta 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 ta, kunena kwa lugha kukaanza pale pale. Unaanza kusema lini ulinena kwa lugha? Siku ya maombi. Lini ulisamehe?
Alafu kuna kitu ya maombi Roho Mtakatifu amenikumbusha ambacho nafikiri tulikijadili kabla.
Siku ya maombi.
Mkubalie Mungu akuponye haraka.
Amen.
Unasikia ninachosema? Mkubalie Mungu akuponye nini?
Haraka.
Haraka. Usitake kuweka hilo jambo, una majukumu ya kufanya.
Kwa hiyo itakusaidia sana. Mahali ni hapa hapa Mbezi Beach, kituo kipya.
Kituo kipya.
Kwa kama upafahamu, tupigie kwenye hizo namba ambazo tumeshazisema zile zile za sadaka na hizo hizo za majina, 0717047067 au 0716052202. Tupigie. Ukiona unapiga sana tupokee, tutakuwa tu kwenye maandalizi na sisi wenyewe tunaanza kuandaa mioyo yetu. Bwana atuhudumie.
Amen.
Na sisi Mungu ndio huwa anatuhudumia pale.
Amen.
Mama huwa atuiti pembeni aseme madhabahuni sasa ndio mje
Amen.
Hey.
muhudumiwe. Kwa hiyo ukiona unapiga sana hapa na sisi tunalia, tuna huzuni.
Mwenyewe na huzuni zangu.
Kwa hiyo tuma SMS tena, andika nielekeze pa kufika.
Bakufika, acha maneno mengi
Haraka.
Eh.
ili tutoke nje
Sijui kikapa na
Usianze shalom.
tukuelekeze. Shalom.
Ni
nielekeze
Sio siku ya Shalom.
wapi?
Au mambo. Shalom ya nini?
Amna shalom.
Nitaweza nikajua umenisalimia tu,
Shalom Bamelebi.
Sasa shalom ya nini?
nije nikuhudumie baada ya maombi.
Ni wapi?
Au nina huzuni nilete wapi?
Kituo kipya.
Mbezi Beach, piga hizo namba tutakufikia haraka.
Chap chap.
Njoo tuombe jambo la mume wako, jambo la aibu yako, jambo la magonjwa, jambo la rafiki zako, jambo la familia.
Amen. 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 Amen.
Hapa sisi, mimi nina kilio, nataka nilie, usishangae.
Amen. Amen.
Nimeomba, nimetoa moja, ndio Mungu ananisaidia hapo hapo.
Ndo anang'oa. Ndo anang'oa.
Lakini ni jambo jema sana. Tunamaliza mwezi wa 8, tunaingia kwenye mwezi wa 9.
Yes. Wa 9.
Hilo ni lango jipya. Kwa hiyo Mungu anapoita maombi anataka kutushangaza sana mwezi wa
Yes.
Amen.
9.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo jiandae sana, usichelewe kufika. Asante sana.
Amen.
Nakukumbusha usiandike shalom. Utafika madhabahuni saa 12 jioni.
Shauri lako.
Au atafika kongamano limeisha.
Unafika tunatoka.
Limeisha.
Kesho sio siku ya Shalom.
Amna mama. Amin.